So far, so good.
Hamjambo wote, tunazidi kujifunza mambo mengi sana, na leo nimekuwa na wakati mzuri sana kwa sababu nimekula chakula cha Kihindi, chakula ambacho binafsi nakipenda sana duniani.
We're really learning a lot. I was actually sort of just reviewing as I was eating my lunch today. I had a lovely lunch of Indian food. That's my favorite food in the world. Does that get me like thumbs up with anybody?
Je, hapa yuko mtu mwingine yeyote ambaye anakipenda kama mimi?
I got like my Indian contingency over here. Yeah, there we go.
Ndiyo, nawaona pale.
My favorite food in the world.
Nakipenda sana chakula hiki na nikikipata huwa nafurahi sana.
I rarely meet food that I like, believe it or not. But Indian food is just my favorite.
Chakula hiki cha Kihindi nakipenda hasa kwa sababu ya ladha yake, na kwa kweli ni kizuri sana kwangu.
The collection of textures and flavors, and it's just like, it's perfect for me. Now, I like other kinds of food.
Napenda pia na vyakula vingine, vipo vyakula ambavyo navipenda, lakini chakula hiki ni cha kwanza kwenye orodha yangu, hiki chakula cha Kihindi.
There's a lot of like foods that are tied for second, right? But the top, the award for me goes to Indian food. So anyway,
Kwa hiyo tuendelee. Namuona Stella anapiga makofi.
Stella's clapping. She's like, that's right, that's right.
Anasema ni kweli, ni kweli na mimi pia.
Now, having said that, so I'm feeling really good.
Sasa baada ya kusema hivyo, najisikia kwa kweli niko vizuri leo.
I'm feeling really fired up. My energy level, I could preach 10 sermons easy in a row.
Najisikia kujawa na nguvu tele. Naweza kuhubiri hata masomo 10 mfululizo.
The only thing that we're going to have to figure out is can my voice hang in there? But I think it will.
Tatizo litakalotokea ni sauti ambayo labda inaweza ikakauka.
I think we'll be all right. As I was sort of rehearsing in my mind over lunch about what we covered, we've really covered a lot of material, and there's been a consistent theme that's been emerging all the way, and that is our table of what?
Nilikuwa nafikiria na kujikumbusha mambo ambayo tumekwisha kujifunza, nikagundua tumejifunza mengi sana. Na tumekuwa na kauli mbiu hapa ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara, nayo ni meza ya nini?
You remind me. Our table of truth, and then we're building, we're putting things on there, and the very first thing that we put on there that is both normative and non-negotiable is what?
Meza ya ukweli. Kisha tunajenga juu yake vitu vyake vyote. Na kitu cha kwanza ambacho tulikiweka juu ya meza, tulisema hakijadiliwi.
What does this water bottle represent?
Chupa hii ya maji inawakilisha nini?
Very good. God is love, and it's very appropriate because it's water to the thirsty.
Vizuri sana, Mungu ni upendo. Na inaendana sana kwa sababu ni maji yanayokata kiu kwa wale waliojifunza, na hata wale tunaojua tunaendelea kujifunza jinsi Mungu alivyo mwema.
For those who are learning, and even for those of us who know as we continue to learn just how good God is, it slakes the thirst.
Na ni kitu kizuri sana kufahamu kwamba hata ulimwengu wetu una urafiki nasi, na kwamba Mungu mwenyewe ni muumbaji na anatujali.
It's a thing of absolute beauty to know that the universe is a friendly universe and that God himself as the creator is looking out for us. Now, in addition to that sort of picture of the table of truth and the central figure that we began with, that God is love, we've learned quite a lot.
Sasa nyongeza ya picha hiyo ya meza ya ukweli na ukweli wa msingi tulioanza kuona kwamba Mungu ni upendo, tumejifunza mengi sana.
We started with the question, what is the Bible?
Tulianza na swali, Biblia ni nini?
And we spent time on that, important time.
Na tulitumia muda katika hilo.
Then we said, who is God?
Kisha tukauliza Mungu ni nani?
And that's where we got our God is love piece from.
Na pale ndipo tulipopata upendo wa Mungu.
Then we said, does God exist?
Kisha tuliuliza, je, Mungu yupo?
And we saw that there are many good external and internal reasons for believing that God exists.
Na tuliona sababu nyingi za ndani na nje za Biblia za kuamini uwepo wa Mungu.
We spent time on why is there suffering?
Tulitumia muda katika hilo la kwa nini kuna mateso pia. Kwa nini watoto wasio na hatia wanateseka?
Why do innocent children suffer? And then we talked about, will there ever be justice on earth?
Kisha tukauliza kama amani itapatikana duniani na nani aliyemuua Yesu.
Who killed Jesus, et cetera. And I might have missed one in there. But we're really off to a very good start.
Na anaweza kuwa nimesahau moja au mawili hapo, lakini tulikuwa na mwanzo mzuri sana.
And at this point, I want to address something that will really highlight the supreme and amazing relationality of the God of Scripture.
Na kwa hatua hii nataka kueleza kitu ambacho kitaonesha ukuu na uhusiano wa kushangaza wa Mungu wa maandiko.
And what we're going to talk about here, frankly, is so mind-blowing that even though I have presented presentations about this and like this in many different situations, venues, and settings, it never, ever ceases to amaze me, the truth that we're going to talk about here today.
Na tunaloenda kuongelea hapa ni la pekee sana. Na hata mimi pamoja na kuwa nalifundisha somo hili katika maeneo tofauti tofauti na nyakati mbalimbali, lakini somo hili halikomi kunishangaza. Na ndilo tunaloenda kuliongelea katika masaa haya. Na hivyo ninataka kuwakumbusha tena jinsi maandiko yanavyoanza.
And so what I want to do is just begin by sort of reminding ourselves of how Scripture opens.
Maandiko yanaanza na uumbaji. Tulitumia muda wa kutosha somo lililopita kujifunza hilo.
It opens with, of course, creation. We've spent time on that. In the beginning, God created the heavens and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
And as God is creating in Genesis 1, let's just go there together just to sort of remind ourselves of these passages.
Na kama Mungu anavyoumba katika Mwanzo 1, hebu turudi tujikumbushe aya hizo.
As God is creating in Genesis chapter 1, the means or the vehicle by which he is creating is his word.
Mungu anavyoumba katika Mwanzo sura ya kwanza, njia anayotumia kuumba ni neno lake.
We spoke, I think, 2 sessions ago or 3 sessions ago, we talked about that phrase that comes up in Genesis 1 over and over again.
Tuliongelea jambo hili nafikiri vipindi viwili au vitatu vilivyopita. Tuliongelea maneno yanayojitokeza katika Mwanzo 1 tena na tena na tena, na maneno haya ni vyema, ni vyema, ni vyema, ni vyema, ni vyema, ni vyema.
And the phrase is, and it was good, and it was good, and it was good, and it was good, and it was good. But another phrase that's very consistent in Genesis chapter 1 is this phrase, then God said.
Na maneno mengine yaliyopo katika Mwanzo sura ya kwanza ni haya: Mungu akasema, Mungu akasema.
Then God said.
Kwa mfano aya ya 3, Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Take, for example, verse 3. Then God said, let there be light, and there was light. Verse 4, and God saw the light that it was good, and God divided the light from the darkness.
Ukiangalia pia aya ya 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza.
Verse 6, then God said, let there be a firmament. Verse 9, then God said, let the waters under the heavens be gathered together into one place.
Aya ya 6, Mungu akasema na liwe anga. Aya ya 9, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja.
Verse 11, then God said, let the earth bring forth grass.
Aya ya 11, Mungu akasema nchi na itoe majani.
This is another phrase that comes up again and again and again in Moses'
Haya ni maneno mengine yanayojitokeza tena na tena na tena katika maandishi ya Musa juu ya uumbaji katika kitabu hiki cha Mwanzo.
creation account here in Genesis. Then God said. And so the means by which, the vehicle through which God is creating is his word, right?
Kisha Mungu akasema. Kwa hiyo njia ambayo Mungu anaitumia kuumba ni neno lake.
He just speaks and the thing comes into existence.
Anaongea tu na vitu vinatokea.
Now, the sort of philosophical, theological term for this is ex nihilo, which is just Latin for out of nothing.
Sasa neno ambalo linatumika hapa la kitiolojia ni ex nihilo, ambalo ni neno la Kilatini linalomaanisha kutoka kwenye hamna.
It's not as though God had, resources, raw materials from which he had to gather what he needed and then sort of construct.
Mungu hakuwa na rasilimali wala malighafi ambazo alizifanya ili kutengeneza vitu hivi vitokee.
No, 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 no. He's just speaking.
Hapana.
Let there be light.
Aliongea tu vitu vikatokea.
There's light. And let there be a firmament in the midst of the waters.
Na iwe nuru, ikawa nuru. Na liwe anga katikati ya maji, anga likatokea na kuyatenga maji juu na chini.
There's the waters above from the waters below. Let there be, let there be, let there be. And God said, and God said, and God said.
Na iwe, na iwe, na iwe.
So God is creating by his word.
Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema.
By his what, everyone?
Kwa hiyo Mungu aliumba kwa neno lake.
By his word. One of my favorite authors has this great line where she says that the creative energy that brought the worlds into existence is contained in the Word of God.
Tuko pamoja? Kwa neno lake mwandishi mmoja ninayempenda anaandika maneno haya, anasema kwamba nguvu ya uumbaji iliyofanya malimwengu yawepo iko ndani ya neno la Mungu.
And what a great line. I mean, the creative energy that brought worlds into existence is contained in the Word of God.
Maneno mazuri kiasi gani haya! Nguvu ya uumbaji iliyoleta malimwengu katika uwepo wake iko ndani ya neno la Mungu.
Genesis 1 and 2 both tell the same story, but they tell the same story from slightly different perspectives.
Mwanzo 1 na Mwanzo 2 zote zinaelezea kisa kimoja, lakini zinaelezea katika mitazamo tofauti.
And scholars have noted this in many commentaries and in many volumes on Genesis.
Na wanazuoni wameligundua hilo. Katika dondoo nyingi na vitabu vingi vinavyoelezea Mwanzo, baadhi wamependekeza kwamba kuna uumbaji wa aina mbili tofauti, kwamba kuna uumbaji wa kwanza na uumbaji wa pili, na kwamba haziendani kabisa au kwamba zinapingana.
Now, the skeptics have suggested that there's two different creation accounts, that there's the Genesis 1 account and the Genesis 2 account, as if they're somehow unharmonious or internally contradictory, which is certainly not the case.
Lakini hilo sio kweli.
What you do have, though, is a slight difference of perspective, or even a difference of emphasis.
Kilichopo hapa ni utofauti kidogo wa mtazamo au tofauti wa msisitizo.
A difference of, what was that second word I said there?
Utofauti gani kila mmoja?
Emphasis. In Genesis chapter 1, you find God creating, for lack of a better term, the sort of physical realities of which the world is made up.
Utofauti wa msisitizo. Sura ya kwanza ya Mwanzo unamkuta Mungu akiumba bila maelezo ya wazi wala maelezo ya kiumbo, namna anavyofanya ulimwengu utokee.
He makes the light, and he makes the earth and the dry ground, and he makes the space or the firmament between the waters above and the waters below, and he makes the animals.
Anafanya nuru, anafanya nchi, anafanya nchi kavu, anafanya anga la kutenganisha maji ya chini na maji ya juu, anafanya wanyama, na hapa Mungu anaongea na ulimwengu halisi unatokea.
And you see God sort of speaking the physical material world into existence. And again, he's doing it by means of his voice, of his word.
Halafu tena anafanya yote haya kwa sauti yake.
He says, let there be light.
Neno lake anasema, na iwe nuru, ikawa nuru.
There's light. Let there be a firmament.
Na iwe mianga, mianga ikatokea.
There's a firmament. Let there be a greater light to rule the day.
Mwanga mkubwa utawale mchana, hilo ni jua.
There's the sun, and a lesser light at night.
Na mwanga mdogo utawale usiku, mwezi ukatokea.
And there's the moon. So God is, in Genesis chapter 1, I wouldn't say distant.
Kwa hiyo Mungu katika Mwanzo 1, siwezi kusema yuko mbali kwa sababu hilo halitakaa vizuri, lakini ni kama Mungu yuko hapa, na najua baadhi watalichukia hili ninaloenda kusema, lakini nitalisema hivi hivi.
That would not be exactly right. But it's as if God is sort of here, and I know they're going to hate me for going out of the lighting here, but it'll actually serve my purpose. It's as if God is sort of here, as it were, somewhat in the shadows, speaking the thing into existence.
Ni kama Mungu yuko hapa, mahali penye kivuli, akiongea na vitu vinatokea. Na iwe nuru, inakuwa.
So let there be, and things are sort of coming into being and into existence by virtue of God's word.
Na vitu hivi vinatokea kwa neno la Mungu. Sasa hili ni tofauti na lile linalotokea katika Mwanzo 2.
Now that is contrasted with what happens in Genesis 2. In Genesis chapter 2, a very interesting thing happens.
Kwa sababu katika Mwanzo 2 kuna kitu cha kuvutia hapa ambacho kinatokea.
It's as if, to go back to my lighting metaphor here, thanks guys in the control room for letting me do this.
Nirudi katika lugha ya picha tena hapa ili niweke katika mtazamo huu, na najua mtaniruhusu, na hata msiponiruhusu nitafanya tu hivi.
I would do it even if they didn't let me. God is, as it were, stepping out of the shadows, stepping off of the veranda of the universe, and he actually comes down to earth itself.
Mungu ni kama anatoka kivulini na kuja kutoka nje ya ulimwengu na kufika kwenye dunia yetu.
Now, we know this because of the language that Moses uses.
Sasa tunalijua hili kwa sababu ya lugha ya Musa ambayo anaitumia hapa.
Now, check this out, Genesis chapter 2.
Angalieni hapa katika Mwanzo sura ya 2.
Genesis chapter 2, and look at this. It says, we'll pick it up in verse 7, and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being.
Mwanzo sura ya 2, tazameni hili. Nitasoma ile aya ya 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Our presentation here is titled, God, do you have time for me?
Somo letu leo linasema, je, Mungu ana muda kwa ajili yetu?
Does God have time for me?
Je, Mungu una muda na mimi?
And we're going to see that God is longing to spend time with us.
Na tunaenda kuona kwamba Mungu anapenda sana kutumia muda na sisi.
In fact, he is so thoroughly relational in his nature and in his character.
Yeye ni Mungu wa mahusiano kwa asili yake, ni Mungu pia wa mahusiano kwa tabia yake.
That's the very thing he wants most, is to spend time with you and with all of his creation.
Hicho ndicho anachopenda zaidi. Anataka kutumia muda na wewe pamoja na viumbe wake wote. Kwa hiyo hapa katika Mwanzo sura ya 2 inavutia.
And so here in Genesis chapter 2, very interesting, where God over here is speaking, let there be light, let there be a firmament, let there be a greater light, let there be the dry land, let there be the seas.
Wakati sura ya kwanza alikuwa akiongea tu na iwe nuru, iwe anga, iwe mianga, bahari, nchi kavu, lakini katika Mwanzo 2 hapa anaenda mbali zaidi.
In Genesis 2, God, as it were, steps out, and the Bible says that he formed and fashioned man from the dust of the earth.
Mungu anapiga hatua, na Biblia inasema kwamba alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Now that's the language of a sculptor.
Sasa hiyo ni lugha ya mchoraji, ni lugha ya mikono, magoti na miguu na mwili mzima, kuufanya na kuupendezesha.
That's the language of hands and knees and feet and the body that's forming and fashioning and shaping.
Sasa msisahau umuhimu wa hilo.
Now don't miss the significance of that just on the face of it.
Hilo ni jambo la muhimu sana.
Rather than speaking Adam into existence, which let me just ask this question, could God have done that?
Badala ya kusema na Adamu kisha akatokea, na labda niulize swali hapa. Je, Mungu angeweza kufanya hivyo?
Well, certainly with the resources of omnipotence at his disposal, he could have just said, and let there be an Adam, right?
Namaanisha, je, Mungu angeweza kufanya tu kwa kuongea na kisha Adamu akatokea?
And Adam would have been created.
Ndiyo, kwa maana hashindwi na chochote.
And let there be an Eve, and Eve would have been created.
Angeweza kusema na awe Adamu, na Adamu angetokea, na awe Hawa, na Hawa angeumbwa.
So why does God create in this way? Not out of necessity, but out of intentionality.
Sasa kwa nini Mungu aliamua kuumba kwa njia hii?
Why does he come, listen to the word here, close to his creation?
Sio kwa umuhimu, bali kwa makusudi. Kwa nini aje karibu?
You see, it's one thing to speak a sun into existence and to speak a moon into existence and to speak a firmament into existence, but mankind, there's something significant here.
Sikilizeni hili, karibu na viumbe wake. Mnaona, ni jambo moja kusema jua liwepo, mwezi uwepo na anga liwepo, lakini kwa mwanadamu kuna kitu cha muhimu hapa.
There's something relational here.
Hapa kuna mahusiano.
Adam cannot be merely spoken into existence.
Adamu hawezi kutamkwa tu akatokea.
Adam is formed, and he is fashioned, and he is created, and then he is before God.
Adamu anaumbwa, anafinyangwa na kufanywa kwa ustadi
Now,
Mungu angeweza kusema, Adamu njoo.
Just said, come alive, or he could have just uttered, come alive, and Adam would have snapped to life.
Angetamka tu neno na Adamu angetokea.
But it says that God breathed into his nostrils.
Lakini inasema Mungu alimpulizia puani pumzi ya uhai.
Now, I just want that to sort of sink in here.
Sasa hapa nataka mfikirie kitu.
He breathed into his nostrils.
Anapulizia puani pumzi yake.
There are only three people on planet Earth that I am willing to get close enough with that I could theoretically breathe into their nostrils.
Wapo watu watatu duniani ambao nataka kuwa karibu nao ili niweze kwa nadharia kupuliza pumzi katika pua zao.
Okay, and that's my oldest son, my youngest son, and my wife.
Sawa, na hao ni mke wangu, mtoto wangu mkubwa na mtoto wangu mdogo.
And of those three, I prefer to breathe into my wife's nostrils as a general rule.
Lakini hao wote watatu watapuliziwa puani na mke wangu kwa sababu hii ni sheria ya jumla.
Now, the point is basically this.
Sasa pointi ni hii.
We've all met that person who does not have a good sense of personal space.
Wote tumewahi kukutana na mtu ambaye hajisikii kuwa na muda.
Yeah?
Mtu huyo anaweza kuwa ni wewe pia.
That person might be you. And you might be thinking, no, I've never met anybody who has any.
Mnafikiria labda ni mtu mwingine wa mbali. Hapana, mnaweza pia kuwa ninyi.
Right? We've all met that person, and just here for our purposes, the appropriate distance between you and another human being, if you're talking to them sort of one-on-one or in a small group, is an arm's length.
Wote tumekutana na mtu huyo. Na kulingana na kusudi la somo letu, umbali sahihi kati yako na mtu mwingine kama unaongea na mmoja kwa mwingine ni urefu wa mkono. Sawa?
Okay?
Kila mmoja anatafakari hilo.
Just let everybody let that sink in. This is the appropriate distance, okay?
Huo ndio umbali sahihi.
As soon as you come inside of arm's length, like you're in that's their space, and it's a no-fly zone to get in there unless you're married or they're your kids or something, right?
Unapoanza kuongea ndani ya urefu wa mkono, hiyo inakuwa nafasi ya mtu mwingine. Huo unakuwa ni umbali ambao unafaa kwa mwenzi wako au kwa watoto wako.
And so as a general rule, when you're talking to somebody, you sort of stand at arm's length.
Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya jumla. Unapoongea na mtu mwingine, unapaswa kusimama umbali wa urefu wa mkono.
It would be unusual to stand further than that, right? Like you wouldn't just strike up a conversation with somebody on the other side of the room.
Haitakuwa kawaida kusimama mbali zaidi ya hapo, kama vile unavyoweza kufanya mazungumzo na mtu aliyeko mbali kabisa.
So, how you been?
Hello, unaendeleaje?
No, need to come closer. We'll just yell at one another.
Hapana, anapaswa kusogea karibu ili muweze kusikilizana.
No. As a general rule, when you're talking to somebody, you want to get close, but not too close.
Kwa hiyo unapokuwa unaongea na mtu mwingine, sogea karibu yake, lakini sio karibu sana.
You picking up what I'm throwing here?
Mnaanza kuelewa pointi ambayo najaribu kuiweka hapa?
You smelling what I'm cooking? Okay.
Sawa. Nilikuwa na rafiki yangu alipenda kusema kwamba David, nasikia harufu ya chakula unachopika lakini sijui ladha ya unachotafuna.
I had a friend who used to say, oh yeah, David, I'm smelling what you're cooking, but I'm not tasting what you're chewing. That's what he'd say. You don't want to get that close. You don't want to get so close that you're tasting what they're chewing, so to speak.
Hiyo ndiyo sababu alisema hivyo. Unapaswa kusogea lakini sio kusogea sana, kiasi cha kuonja anachotafuna.
So now here in this particular situation, it's fascinating because proximity or closeness necessarily communicates intimacy, right?
Kwa hiyo hapa katika swala hili inavutia kwa sababu ukaribu huu unahitajika kuwasilisha urafiki wa karibu.
The closer that you come to another person, there's an intimacy there that can get a little awkward if you just like met this guy and he's right up in your grill.
Kadri unavyozidi kumsogelea mtu, kuna hisia za ukaribu zinazidi kutokea. Kama unakutana na mtu na unaanza kumsogelea, anakwambia unajua nini, nakupenda sana, na uwe unamjibu oh sawa, nakupenda pia, lakini tusiwe karibu sana kiasi hicho.
You're like, hey, I really like you. Whoa, like, hey, I like you too, but can we not like each other so much? Now, the point here is that when it says that God breathed into Adam's nostrils, that communicates intimacy, right?
Sasa pointi ni hii, wakati Mungu alipopuliza pumzi katika pua ya Adamu, hiyo iliashiria ukaribu.
There would have been many other ways that God could have brought Adam to life, but the Bible says, and I like to use my sanctified imagination here, as he breathed into his nostrils the breath of life, that God, as it were, sort of took Adam by the cheeks and leaned in.
Mungu angekuwa na njia nyingine za kumpa uhai Adamu, lakini Biblia inasema, na napenda kutumia picha yangu hapa, kwamba wakati Mungu anampulizia Adamu pumzi ya uhai, alimchukua mpaka mashavuni, akamsogelea zaidi na kumpulizia. Ndiyo Adamu ambaye awali alikuwa kiwiliwili kilichotokana na udongo akapata uhai.
And Adam, who was formerly a sculpture, a pile of dirt.
Na kama picha hii ni sahihi, basi hebu niwaulize swali moja.
And if this picture is correct, let me ask you the question.
Ni kitu gani cha kwanza ambacho Adamu angeona baada tu ya kupewa uwezo wa kuona kwa mara ile ya kwanza?
What would be the first thing that Adam would see? What would be the thing that he'd see as he opened his eyes? Yeah, he'd see the face of God, right? The uninterrupted, unimposed, unimpeded face of God.
Angeona uso wa Mungu. Uso wa Mungu usio na kizuizi wala kikwazo chochote.
I can imagine God kind of just leaning back and saying,
Na anapiga picha Mungu anainama na kusema, karibu mwanangu katika maisha.
welcome, my son.
Na Biblia inamwita Adamu kuwa ni mwana wa Mungu.
And the Bible actually calls Adam the son of God. The two primary figures in the Old Testament that are referred to as the Son of God are Israel and Adam.
Watu wawili katika Agano la Kale wanaotajwa kama wana wa Mungu ni Israeli na Adamu.
Both are called the Son of God, which is why it's so significant when Jesus shows up in the New Testament and is repeatedly referred to both by others and by himself as the Son of God.
Wote wanaitwa ni wana wa Mungu. Na hii ndiyo sababu Yesu anapotokea katika Agano Jipya anajirejelea mwenyewe, lakini pia na wengine wanamrejelea kama mwana wa Mungu.
He's also he refers to himself, in fact, his favorite title for himself was the Son of Man.
Mara nyingi anajiita kwamba ni mwana wa Mungu.
And so here we see this relationality.
Kwa hiyo hapa tunauona uhusiano huu.
Jesus is the new Adam.
Yesu akiwa ni Adamu mpya, Yesu akiwa ni Israeli mpya.
Jesus is the new Israel. And when God brought the first Adam into existence, he did so in a relational, significant, and pregnant way.
Na Mungu alipomleta Adamu kwa mara ya kwanza alifanya hivyo kwa njia ya mahusiano ya karibu sana.
That's the point.
Na hiyo ndiyo pointi yangu.
He could have just stood over here, just as he did with the sun, the moon, the stars, and other things, and said, okay, let there be, let there be, let there be, let there be, almost in a kind of sense of aloofness or detachment.
Angeweza tu kufanya kama alivyofanya kwa jua na mwezi na nyota na vitu vingine na kusema na iwe na iwe na iwe na iwe, na vyote vingetokea kama pendavyo yeye. Naamini kwamba Mungu kwa makusudi alitenga Mwanzo 1 na 2 ili kuonesha pointi hii kwamba unapofika muda wa kuumba mtu wa karibu, unapofika muda wa kumuumba mwana, na kimsingi hebu tuchukue hatua moja mbele, na huku ndiko ambako tunaelekea katika somo letu leo.
I believe that God purposefully has Genesis 1 and Genesis 2 to show this very point, that when it comes time to make a companion, when it comes time to make a son, in fact, let's take this one step further, and it's where we're going in this whole presentation. When it comes time to make a friend, you have to come close.
Unapofika wakati wa kumuumba rafiki, unapaswa kuja karibu.
You have to come close to fashion, to form, and then breathe, and Adam comes to life.
Unapaswa kusogea na kumfinyanga, kisha umpulizie pumzi ya uhai, na Adamu akawa nafsi hai.
Interestingly, God keeps the same intimacy motif when he makes Eve, because he fashions and forms Eve.
Na ajabu pia, Mungu anafanya ukaribu huu huu anapomuumba Hawa, kwa sababu anamfinyanga na kumuunda.
It's actually a very different word.
Kuna neno tofauti hapa la Kiebrania.
The Hebrew word is he built Eve. All right?
Alimuunda Hawa.
He formed Adam, but
Alimuumba Kila kitu hapa ni mahusiano.
thoroughly relational. Do you pick that up?
Mnapata kitu gani hapa?
Eve is connected to God because God is the one who makes her and fashions her.
Hawa ameunganishwa na Mungu kwa sababu Mungu ndiye amemuunda na kumpendezesha.
And Adam and Eve are connected with one another because they literally come from the same raw materials.
Na Adamu na Hawa wameunganishwa kwa sababu wote wametokana na malighafi moja.
I mean, the whole thing is just steeped in this beautiful, connective, relational language.
Kila kitu hapa kipo katika lugha hii ya kimahusiano.
So far, so good, everyone?
Tuko pamoja kila mmoja?
Now, you could make a very strong case that the thorough relationality of Scripture, that actually Scripture just on the whole, can be boiled down to the single most significant word.
Sasa unaweza kuibua hoja yenye nguvu. Mahusiano kamili ndani ya maandiko, mpangilio wote wa maandiko unaweza kuwekwa katika neno kubwa moja. Nafikiri unaweza kuweka hoja hii. Na neno hilo nafikiri linaweza kuwa hiki kiunganishi kinachoitwa pamoja.
I think you could make this case. And that case could quite possibly be, that word could quite possibly be with.
Pamoja.
With. And let me sort of try and make that case for you here.
Na pengine niwawekee hoja hii. Ni wazi kwamba Mungu yuko pamoja na Adamu anapomuumba na kumpendezesha.
Clearly, God is with Adam as he's forming and fashioning him here. But then when rebellion comes into the picture, when disobedience comes into the picture, which we've already spent a little bit of time talking about, that withness is lost.
Lakini uasi ulipotokea, ukengeufu ukatokea, kama tulivyojifunza hapo kabla, ya kwamba kulitokea uharibifu, ule ukaribu na urafiki wa pamoja, ule umoja ukapotea.
That proximity, that intimacy, that closeness is lost, and Adam basically goes his own way.
Na Adamu anashika njia yake, Hawa na wazao wao wanashika njia yao pia.
Eve and the descendants of Adam and Eve go their own selfish way, but the hand of God was always extended, ever extended.
Lakini mkono wa Mungu uliendelea kunyoshwa, ulizidi kurefuka, na kwa haraka niwape kielelezo hiki.
In fact, just very quickly by way of illustration, when it came time when Adam had sinned and guilt and shame and a sense of having failed overcame he and Eve, and they fled from God, it wasn't they that went looking for God.
Wakati Adamu amefanya dhambi na kuwa na hatia na aibu na hisia ya kuanguka, yeye na Hawa walimkimbia Mungu. Sio waliomtafuta Mungu na kusema, Mungu uko wapi?
Hey, we need help. God, where are you? Why have you abandoned us?
Mbona umetuacha?
You're too ashamed to be around us. No, it was God that went looking for Adam.
Unaona aibu kuwa na sisi? Hapana, ni Mungu ndiye aliyewatafuta.
Adam, where are you? See, nothing changes with God, and don't miss that.
Adamu, Adamu uko wapi?
When Adam had sinned and Eve had sinned, when they had rebelled, when they had transgressed, when they had disobeyed, when they had shown themselves disloyal,
Mnaona, hakuna kitu kilichobadilika kwa Mungu. Hilo msije mkalisahau. Wakati Adamu na Hawa walipotenda dhambi, wakamwasi Mungu, wakakengeuka na kukosa utii na kujionesha kuwa wakaidi, hakuna kilichobadilika kwa Mungu.
nothing changed with God. I want that to sink in.
Nataka hilo mlifikirie. Mungu alifanya kama alivyokuwa akifanya kila wakati.
God did the same thing he'd always done. The person or persons that had changed were Adam and Eve.
Waliobadilika ni Adamu na Hawa. Wao ndio, kama Biblia isemavyo kwamba walijificha kutoka katika uwepo wa Mungu ndani ya miti ya bustanini.
They were the one who were now, the Bible says, hiding themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden. There's an amazing verse in Isaiah chapter 59, verses 1 and 2.
Kuna aya ya kushangaza katika Isaya 59 aya ya kwanza na ya pili inasema, mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
It says, Is the Lord's hand shortened that it cannot save? Is his ear heavy that he cannot hear? No. But your sins, listen carefully, have separated you from your God, and your iniquities have hid his face from you.
Bali maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
Now, don't miss that.
Na msilisahau hilo.
I'm just going to go out of the light for you. You guys are going to have to forgive me.
Naenda haraka hivyo tafadhalini mnisamehe.
Here is a wall, a load-bearing wall, okay?
Huu ni ukuta, ukuta mkubwa sana, sawa?
If I stand against this wall and push with all of my power, I'm not Samson, so don't worry, the place is stable.
Kama nikisimama hapa na kuanza kuusukuma huu ukuta kwa nguvu zangu zote, mimi sio Samsoni, kwa hiyo msiogope kwamba utaanguka.
But if I stand here and I push, you will notice that a space is coming between the wall and I.
Nikisimama hapa na kusukuma ukuta huu, mtagundua kwamba kuna nafasi iliyopo kati yangu na ukuta.
Do you see that? Okay, but who's moving?
Mnaona? Lakini nani anayesogea?
Is the wall moving away from me?
Ni ukuta unaosogea mbali na mimi?
Am I that strong that I'm pushing the wall away from me?
Je, nina nguvu kiasi cha kusukuma ukuta usogee?
What's happening? I am pushing myself away from the wall.
Ni nini kinachotokea? Mimi ndiye ambaye ninajisukuma kutoka ukutani.
And that's exactly what Isaiah 59 says.
Na hiyo ndiyo sababu Isaya 59 inasema, dhambi zenu zimewatenga ninyi kutoka kwa Mungu wenu.
It says, your sins have separated you from your God. Right? It doesn't say your sins have pushed God away from you.
Haisemi kwamba dhambi zenu zimemsukuma Mungu kutoka kwenu, dhambi zenu zimewasukuma ninyi kutoka kwa Mungu.
Your sins have pushed you away from God. Do you hear the difference? Yes or no?
Mnasikia utofauti hapa?
Right. In the garden, it wasn't as though God was so revolted, God was so repulsed, God was so disgusted and ashamed by Adam's sin that he was like, okay, I'm done with you.
Pale bustanini Mungu hakuwakasirikia wala kuwachukia na kusema kwamba wamemdhalilisha na kumwaibisha na kusema sasa nimechoshwa, sitaki tena kuwaona, endeleeni na maisha yenu wenyewe mlioyachagua.
Fine, just figure it out on your own. No. Nothing changes with God.
Hapana. Hakuna kilichobadilika kwa Mungu.
God continues to go down in the garden for the purpose of fellowship, for the purpose of relationship.
Mungu aliendelea kuwatembelea bustanini kwa lengo la ushirika, kwa lengo la uhusiano.
In fact, if you really examine the Genesis 1, 2, and 3 accounts carefully, the reason that God goes into the garden in Genesis 3 is to announce the good news.
Na unapochunguza Mwanzo 1, 2 na 3 kwa uangalifu, sababu ambayo ilimfanya Mungu aende bustanini katika Mwanzo 3 ni kutangaza habari njema.
He comes in the garden to tell them a way of escape has been made and a deliverer will come.
Anakuja bustanini kuambia kuwa kuna njia ya kutokea imeandaliwa na mkombozi atakuja.
I mean, it's really awesome.
Na hili ni zuri sana.
He goes in to bring good news, but Adam and Eve are just sure that the guilt that they're feeling, that the shame that they're feeling, don't miss this.
Anaenda kuwapelekea habari njema. Lakini Adamu na Hawa walikuwa na uhakika kwamba hatia walionayo, hisia ya aibu walionayo, na msilisahau hili, walikuwa na uhakika kwamba kuna mabadiliko ya mtazamo wa Mungu kwao.
They're sure, they believe that it is actually a reflection of God's attitude toward them. Now, I've just got to spend a moment on that because this is not well understood.
Sasa natumia muda hapa kwa sababu bado haijaeleweka vizuri.
When God finally catches up to Adam and says, what's going on?
Mungu alipowaona aliwauliza, kinaendelea nini hapa? Nani aliyekuambia kuwa uchi?
Who told you that you were naked? Have you eaten of the tree? Adam's response is, we heard your voice and we were afraid.
Je, umekula matunda ya mti? Jibu la Adamu, tuliisikia sauti yako tukaogopa.
Now that raises the question, why afraid?
Sasa hilo linaibua swali, kwa nini waogope?
Why afraid?
Kwa nini waogope?
God hasn't changed, but what has changed is their perception of God, because now they think that the guilt that they're feeling, the shame that they're feeling because of their disloyalty and rebellion, they mistakenly assume.
Mungu hajabadilika, bali kilichobadilika ni mtazamo wao juu ya Mungu. Sasa wanafikiri kwamba hatia yao, aibu yao ambayo imeletwa na ukengeufu na uasi wao, walifikiri kimakosa kwamba walifanya nini?
They mistakenly, what word did I say, everyone?
Walifikiri kimakosa kwamba hatia wanayoisikia ni picha sahihi ya mtazamo wa Mungu kwao, na kwamba mtazamo wa Mungu kwao umebadilika.
They mistakenly assume that the guilt they're feeling is an accurate reflection of God's attitude toward them. But in fact, God's attitude toward them
Lakini Tena pengine ikawa zaidi kabisa, kwa sababu walikuwa na uhitaji mkubwa sana, maana walikuwa wamekimbia sio kutoka kwa Mungu halisi, wanakimbia kutoka katika picha ya Mungu ambayo wameichora akilini mwao wenyewe.
Fact, now more so because they're in need. They're really in need. And so they flee, not from the real God, they're fleeing from a caricature of God that they had created in their mind. And I tell you, the world is filled with people just like people who are fleeing, not from the true God, not from the real God, but fleeing from a caricature of God.
Na nawaambia, ulimwengu umejawa na watu hawa, watu wanaokimbia sio kutoka kwa Mungu halisi, bali kutoka katika picha ya Mungu aliyemtengeneza.
And the good news is that God knows the difference.
Lakini habari njema ni hii, Mungu anajua utofauti.
God knows when people are resisting, not the truth, but they're resisting a caricature, a picture, a cartoon of what he really is.
Mungu anajua watu wanapokuwa hawaupingi ukweli, bali wanapinga fikra, sanamu ambazo wamezitengeneza wakidhani ndivyo alivyo.
And in some places, in some instances, a terrible, grotesque, and pitiable cartoon.
Na wakati mwingine wanakuwa na picha za kutisha zaidi. Lakini hivyo sivyo alivyo Mungu.
No, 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 no. So when God finally locates Adam and Eve in the Garden of Eden, rather than issuing condemnation and what were you thinking?
Kwa hiyo Mungu alipowapata Adamu na Hawa bustanini, badala ya kuanza kuwahukumu, mmefanya nini? Kwa nini mmefanya ujinga mkubwa namna hii?
How have you lost your mind? He brings good news.
Anawaletea habari njema.
He brings good news. Now, he doesn't in any way diminish the fact that, yeah, I told you that in the day that you eat thereof, you will surely die.
Anawaletea habari njema, lakini haafifishi ukweli kwamba aliwaambia siku akila matunda hayo watakufa hakika, isipokuwa hakusema siku akila atawaua.
He didn't say, in the day that you eat thereof, I'll kill you. Do you hear the difference?
Mnasikia utofauti hapa?
It's a totally different animal.
Kauli mbili tofauti kabisa.
One is a statement of fact about what will happen, and the other is a statement about something I will do.
Moja inaelezea ukweli kuhusu kitakachotokea. Nyingine inaonyesha kile ambacho atawafanyia siku ambayo watakula matunda.
In the day that thou eatest thereof, I will surely kill you.
Atawaua hakika.
That's not what it says. It says, in the day that you eat thereof, you'll die.
Haisemi hivyo. Inasema siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
God now comes into the garden to announce that a way of escape has been made from that death.
Mungu sasa anakuja bustanini kuwatangazia kwamba njia ya kutokea imepatikana kutoka kwenye kifo hicho.
Do you feel this?
Mnapata hii?
And death becomes the ultimate thing that separates us from our loved ones and from God.
Na kifo kikawa kitu kinachotutenga sisi na wapendwa wetu na kutoka kwa Mungu pia.
That's the withness that's lost sight of.
Huu ndio ule ukaribu uliopotea.
It's not only sin, it's the consequence of sin, which is death, that gets rid of that withness that God created us to experience.
Sio dhambi tu, bali ni matokeo ya dhambi ambayo ni kifo, ndiyo yanayoondoa ukaribu wetu ambao Mungu alituumba ili tuweze kuwa nao.
Adam was with Eve, Eve was with Adam, and they both were with God, and that withness is lost sight of because of rebellion, sin, shame, guilt, and disobedience.
Adamu alikuwa pamoja na Hawa, na Hawa alikuwa pamoja na Adamu, na wote walikuwa pamoja na Mungu, na huo ukaribu ulipotea kwa sababu ya uasi, dhambi, aibu, hatia na ukengeufu.
Well, an interesting thing happens.
Lakini kitu cha kuvutia kinatokea.
When God comes now through a variety of covenants that we're probably not going to have a lot of time to explore in this series, but God makes a series of covenants.
Mungu anapokuja sasa kupitia katika maagano kadha wa kadha ambayo muda hauwezi kutosha kuyaeleza, lakini Mungu anaanzisha mfululizo wa maagano.
He made a covenant with Adam, he makes a covenant with Noah, he eventually makes the covenant, the primary covenant of which Scripture speaks, and that's the covenant with a man named Abram, who later becomes Abraham.
Anafanya agano na Adamu, anafanya agano na Nuhu, kisha anafanya agano ambalo maandiko yanaliita kuwa ni agano na mtu aitwaye Abraham, ambaye baadaye aliitwa Ibrahimu.
God extends the hand of covenantal faith to Abraham.
Mungu anatanua mkono wake wa agano kwa njia ya imani kwa Ibrahimu.
He extends it. He says, I'll make you a deal, Abraham.
Anatanua na kusema, nafanya makubaliano na wewe Ibrahimu.
You will be my people, and I will be your God.
Ninyi mtakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wenu.
I will give you descendants. I will give the Messiah through your lineage.
Nitakupatia uzao, nitawapatia Masihi kupitia uzao huo, nitawapatia ardhi, lakini ikiwa tu mtatumainia na kuziamini ahadi zangu.
I will give you the land if you will but trust me and believe my promises. That's why the Bible says, man, Abraham thought that's a pretty good deal.
Na ndivyo Biblia inavyosema.
He believed God, and it was accounted to him for righteousness.
Ibrahimu akaona hilo ni wazo zuri sana, akamwamini Mungu na akahesabiwa kuwa na haki.
He said, man, I'm just going to believe God. And I got to say something right here.
Alisema nitamwamini Mungu. Na hapa niseme kitu fulani.
The essence of the gospel, the essence of the covenant was not the promises that Abraham made to God.
Kiini cha Injili na kiini cha agano haikuwa ahadi ambayo Ibrahimu alitoa kwa Mungu, bali ilikuwa ahadi ambayo Mungu alitoa kwa Ibrahimu.
It was the promises that God made to Abraham. Do you hear the difference there?
Mnasikia utofauti hapa?
So now let's bring that down to modern times, 2013 and beyond.
Kwa hiyo sasa tuilete hii katika kipindi hiki 2013 na kuendelea.
The essence of the good news, the essence of the gospel is not the promises that you make to God.
Kiini cha habari njema, kiini cha Injili sio ahadi tunazotoa kwa Mungu, bali ni wewe kuziamini ahadi za Mungu kwako.
It's you believing the promises that God has made to you. Do you hear me, yes or no?
Mnaelewa hii? Na nataka nirudie hii tena kwa wasikilizaji wengine.
And I want to say that to our listening audience as well. It's not about the promises that you make to God.
Sio ahadi unazoziweka kwa Mungu, ahadi hizo ni dhaifu.
Those promises are weak. Those promises fall apart. You know that.
Ahadi hizo huwa zinakushinda, na ninyi mnalijua hilo.
How many of us have made New Year's resolutions and failed to keep them, right?
Ni wangapi ambao mmeweka ahadi nyingi sana na mmeshindwa kuzitimiza?
Your promises are like ropes of sand, as one author has said. But the real essence of the gospel is that God has made promises to you, and your responsibility, my responsibility, is to believe the promises of God.
Ahadi zako ni kama rundo la mchanga, mwandishi mmoja alisema hivyo. Lakini kiini halisi cha Injili ni ahadi ambazo Mungu amezifanya kwako, na wajibu wako na wangu ni kuziamini ahadi za Mungu kama Ibrahimu alivyofanya.
And Abraham did. And that's why the rest of Scripture takes up that covenant as the covenant.
Na ndiyo sababu maandiko yamelichukua hilo agano kama agano.
Okay, but what ends up happening is the descendants of Abraham, Israel, are consistently unfaithful, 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 rebellious, rebellious, rebellious to God's covenant.
Lakini kinachotokea hapa ni kwamba wazao wa Ibrahimu, Israeli, wanazidi kutokuwa waaminifu, wakaidi, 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 waasi, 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 waasi kwa agano la Mungu.
So an interesting thing happens.
Kwa hiyo kitu cha kuvutia kinatokea.
God extends his hand not only as God, but he pulls a bit of a flanking maneuver, and this is where the plot twist of Scripture is just amazing.
Mungu anatanua mkono wake sio tu kama Mungu, bali anafanya lingine zaidi. Na hapa ndipo maandiko yanapovutia zaidi. Tumekwisha kueleza mwanzoni, lakini Mungu anafanyika mwanadamu.
We mentioned this before, but God becomes a man and comes over on this side of the equation, becomes fully, completely a man, and he extends his hand to God in covenant faithfulness as a man.
Na kwa upande huu wa mlinganyo anakuwa mwanadamu kamili. Na anatanua mkono wake kwa Mungu katika uaminifu wa agano kama mwanadamu. Na kitu cha pekee kinatokea. Mungu kama Mungu anaamua kutanua mkono wake na uaminifu wa agano.
So a remarkable thing happens. God as God is extending his hand in covenant faithfulness, and God as man is extending his hand back to God in covenant faithfulness, because no other man ever did it.
Na Mungu kama mwanadamu anatanua mkono kwenda kwa Mungu na uaminifu wa agano, kwa sababu hakuna mwanadamu mwingine anayeweza kulifanya hilo.
No other man was faithful, and God's like, man, the only way this is ever going to work is if I become a man and
Hakuna mtu mwingine aliyekuwa mwaminifu, na Mungu akasema hii ndiyo namna pekee na hili litafanyika Kuamini katika uaminifu wa Masihi.
Faithfulness of the Messiah. And I know that might sound a little unusual to some of you because so often we're thinking that the real issue is my faith in Jesus.
Na najua hili linaweza kuwa jipya kwa baadhi yenu, kwa sababu mara nyingi tunafikiri kwamba suala hapa ni imani yangu katika Yesu.
I'm saved by my faith in Jesus.
Naokolewa kwa imani yangu katika Yesu.
Well, there is an element of that that's true, but the far greater truth is that you are saved by the Messiah's faithfulness.
Vema, kuna vipengele ambavyo ni sahihi katika hilo, lakini ukweli zaidi katika hilo ni kwamba unaokolewa kwa sababu ya uaminifu wa Masihi.
Do you hear the difference?
Mnaona utofauti hapa?
And when we talk about the Messiah's faithfulness, it was his faithfulness to the covenant.
Na tunapoongelea uaminifu wa Masihi, ni ule uaminifu wake kwa agano.
We've already talked about that. To love the Lord your God with all your heart, mind, and soul.
Tumekwisha kuliongelea hilo.
Did Jesus do that?
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, akili na roho yako.
And the second was like unto it, to love your neighbor as yourself.
Je, Yesu alifanya hivyo pia?
Did Jesus do that?
Na ya pili ilikuwa kama hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Okay, so Jesus never violated the principles of the covenant.
Je, Yesu alifanya hivyo?
He never violated the law, so there was no sin in him.
Sawa. Kwa hiyo Yesu hakuvunja kanuni za agano, hakuivunja sheria.
There was no rebellion in him.
Kwa hiyo hakutenda dhambi, hakutenda uasi wowote, hakutenda ukaidi wowote.
There was no disloyalty. Jesus kept covenant with God.
Yesu alishika agano pamoja na Mungu.
Yeah? And you believe it.
Nanyi mnaliamini hilo.
You believe in the Messiah's faithfulness, and that's how you're grafted back into the family of God.
Mnaamini katika uaminifu wa Masihi, na hivyo ndivyo mnavyorudishwa katika familia ya Mungu.
Now, here's an interesting thing. When Jesus comes, his name is Yeshua, because he will save his people from his sins.
Sasa hapa kuna kitu cha kuvutia. Yesu anapokuja anaitwa Yeshua,
But also in Matthew chapter 1, verse 21, 22, and 23, it says you will call his name, now watch this, Emmanuel,
kwa sababu atawaokoa watu kutoka katika dhambi zao. Lakini pia katika Mathayo 1:21 na 23 inasema mtamwita jina lake. Sasa sikilizeni, Immanueli.
which is translated, what is it? Translated God with us.
Tafsiri yake ni Mungu pamoja nasi.
There's the withness. The withness is back.
Kuna neno pamoja hapa.
That withness that had been when God had made Adam and he came close to him, he came with him, he came near to him, breathed into his nostrils.
Hali ya kuwa pamoja imerudi tena. Ukaribu huu ambao ulikuwepo Mungu alipomuumba Adamu, alikuwa karibu naye, alikuwa pamoja naye, alikuwa jirani yake, alimpulizia pumzi ya uhai.
The withness is there, but through sin, selfishness, and self-preservation, that withness was lost.
Ukaribu upo hapa, lakini kwa sababu ya dhambi, ubinafsi na kujihifadhi, ule ukaribu ukapotea.
So when God re-extends his hand in covenant faithfulness, when God sends out his hand, he sends a Messiah, and he says, you know what the Messiah's name will be?
Kwa hiyo Mungu anapotanua mikono yake na uaminifu wa agano, Mungu anapotuma msaada, anamtuma Masihi. Jina lake ataitwa Mungu. Semeni pamoja na mimi, Mungu pamoja nasi.
God, say it with me again, God with us. Now check this out. The whole Bible climaxes in this language, Revelation 21.
Sasa angalieni hili. Biblia nzima inafikia kilele kwa lugha hii.
Listen to the language here that John, it's rapturous, poetic, beautiful, incomparably awesome language.
Ufunuo sura ya 21. Sikilizeni lugha ambayo Yohana anaitumia hapa. Ni lugha ya hamasa ya kishairi nzuri isiyo na kifani.
Revelation chapter 21, and we'll pick it up here in verse,
Ufunuo sura ya 21, na tutasoma tena ile aya ya 3 hapa.
verse 5, verse 3. And I heard a loud voice from heaven saying, Revelation 21, verse 3.
Tutasoma Ufunuo 21 aya ya 3. Nikaisikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, Ufunuo 21 aya ya 3.
Listen to this, John. This is the end of the whole thing. It's the end of the story.
Sikilizeni ambacho Yohana anaandika hapa.
It's the climax. It's the consummation.
Hitimisho la mambo yote, mwisho wa kisa hiki, kilele cha mambo yote, hitimisho la kila kitu.
I heard a loud voice from heaven saying, behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they will be his people, and God himself will be with them and be their God.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao na kuwa Mungu wao.
The whole Bible revolves around this basic theme, this basic idea that God longs to be with his creation.
Biblia nzima inazunguka katika kusudi hili, wazo hili la msingi kwamba Mungu anahitaji kuwa na viumbe wake. Mnaweza kusema amina katika hilo?
Can you say amen to that? To me, that is the most beautiful and grand thing.
Kwangu mimi hili ni jambo zuri tena kubwa mno.
And it's right here at this point I want to introduce you to this wild idea, this radical idea that God actually relates to us in very filial language.
Na ni katika pointi hii ambapo nataka kutambulisha kwenu wazo hili kubwa, wazo la msingi kwamba Mungu anahusiana nasi katika lugha ya kindugu. Nikisema lugha ya kindugu namaanisha nini? Ngojeni niwaoneshe, muone hii inamaanisha nini katika usahihi wake.
Now you say, filial language, what does that mean? Let me show you. By the way, prettiest girl in the room just walked out.
Tazameni hili. Twende pamoja katika kitabu cha Kutoka.
Take a look at this.
Tutaangalia aya 3 hapa, Kutoka 33,
Go with me to the book of Exodus. We're going to look at three verses here.
Kutoka sura ya 33.
Exodus chapter 33.
Sasa hapa kuna mawasiliano ya Mungu na Musa mlimani.
Exodus chapter 33. Now, this is speaking of Moses' communication with God on the mountain.
Tutasoma Mambo ya Nyakati pia, lakini tuanze kwanza kusoma sura ya 33 ya Kutoka, 33 aya ya 11.
We're going to go to Second Chronicles in just a moment. Exodus chapter 33 and verse 11. Look at this. Exodus 33:11. It says, so the Lord spoke to Moses, how?
Inasema hivi: naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso.
Face to face. Hey, that was the very point we just made about Adam, right?
Na hii ndiyo pointi tuliyojadili kwa Adamu.
That when God breathed into Adam's nostrils the breath of life, and he became a living soul, they were face to face.
Wakati Mungu alipompulizia puani pumzi ya uhai, Adamu akawa nafsi hai, walikuwa uso kwa uso.
So notice what it says.
Sasa angalieni anachosema. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu anenaye na nani?
So the Lord spoke to Moses face to face as a man speaks
Na rafiki yake.
to his what? To his friend. What a wild thing for God to say.
Jambo la ajabu kiasi gani hili!
Now, we've already made this point earlier in our seminar, but I'm just going to make it again here.
Sasa tumekwisha kuliona hili katika masomo yaliyopita, lakini naenda kulirudia tena hapa.
Nobody knows what a God is.
Hakuna anayejua jinsi Mungu alivyo.
We have no idea what we're talking about when we talk about a God, right?
Hatuna picha ya jinsi Mungu alivyo hasa tunapomwongelea.
We use our sort of philosophical, theological language.
Tunatumia lugha ya kiteolojia tu.
He's omnipotent, all-powerful.
Omnipotent, ana nguvu zote, omniscient, anajua yote, omnipresent, yuko wakati wote, ni wa milele, hana mwanzo wala mwisho.
He's omniscient, all-knowing. He's omnipresent. That is to say, he transcends time and space. He's eternal.
Yeye ni roho, hajaumbwa na kitu, lakini hakuna anayejua tunayemwongelea hasa.
He has no beginning or end. He's spirit. That is to say, he's immaterial. But nobody in this room knows what we're talking about.
Hatuna picha halisi kichwani.
We don't even have any kind of a mental picture. In fact, we actually had a slide we were going to be using.
Hapa tuna picha fulani ambayo tulikuwa tukiitumia, ni picha ya kifikra, ilikuwa ile ambayo Mungu alimpatia Musa amri 10, lakini ile picha niliondoa.
It was a mental picture. It was a slide in which God was giving the Ten Commandments to Moses. But I said, God, take that slide out.
Sababu ya kuiondoa ni kwamba ile picha ni ya mwanadamu kabisa.
The reason we took it out was the picture that they have of God is so human.
Ni picha ya kibinadamu kabisa.
It's so anthropomorphic.
Hatumjui tunayemwongelea kwamba yupoje.
We don't know what we're talking about. We don't know what we're talking about.
Hatujui
Speaks to his what? To his friend? Now, this same language is used just a little bit later.
Sasa lugha hii ilitumika tena baadaye kidogo katika Mambo ya Nyakati sura ya 20, Mambo ya Nyakati sura ya 20.
Look at 2 Chronicles chapter 20. 2 Chronicles chapter 20, and here I wish we had time to go into the backstory, which we don't.
Tupitie kidogo kisa hiki japo muda hautoshi, lakini Yehoshafati anakabiliwa na jeshi kubwa na hodari sana.
But Jehoshaphat is facing a large and encroaching army.
Anapofikiria jinsi ya kulikabili jeshi hilo kubwa sana, anamuita Mungu, anaanza kumwomba Mungu.
And as he's sort of facing this large and encroaching army, he calls out to God and begins to pray to God.
Huyu ndiye aliyepeleka waimbaji waimbe mbele ya jeshi lile.
This is the guy you might remember that sent the choir out before the military. Okay, well, anyway, as he's praying to God, he kind of holds God a little bit accountable here.
Vema, sasa mtu huyu anamwomba Mungu. Na hapa anafanya mazungumzo na Mungu.
And he sort of says, hey, God, let me remind you of who you are.
Anasema, Mungu, hebu nikukumbushe jinsi ulivyo. Akaanza kumkumbusha Mungu.
And he starts like reminding God, hey, you're God.
Mungu, kumbuka hili na unapaswa kufanya hili kwa sababu wewe ni Mungu.
Remember this, and you need to do this because you're God and we're not. And we're basically helpless here before this encroaching army.
Sisi hatuwezi kufanya chochote hapa mbele ya jeshi hili. Hebu tusome aya ya 7 ya Nyakati wa Pili sura ya 20.
So check it out in verse 7 of 2 Chronicles chapter 20. He says, actually, we'll pick it up in verse 5.
Tuanzie aya ya 5.
Then Jehoshaphat stood in the assembly of Judah in Jerusalem, in the house of the Lord before the new court, and he said, O Lord God of our fathers, are you not God in heaven?
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni?
And do you not rule over the kingdoms of the nations?
Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako?
And in your hand is there not power and might, so that no one is able to withstand you? He's basically saying, you're God, right?
Hapa anasema wewe ni Mungu na tuko katika hatari na tunahitaji msaada wako.
Because we're in trouble and we need your help. Look at verse 7. Are you not our God who drove out the inhabitants of this land before your people Israel and gave it to the descendants of Abraham, your friend forever?
Sasa tusome aya ya 7. Si wewe e Mungu wetu uliowafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako milele? Jambo la kushangaza hili.
What a marvelous thing. And the cool thing is that Jehoshaphat doesn't say this as a theological point.
Na jambo la kuvutia hapa ni kwamba Yehoshafati hazungumzi kiteolojia. Hapa anaongea na Mungu, anaufungua moyo wake katika hali yake halisi, wazi na katika kipindi kigumu sana kwake.
He's just speaking to God. He's just opening his heart in this vulnerable, transparent, difficult, stress-filled moment. And the thing that just sort of blah, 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 rolls off of his tongue is, you're God, and aren't you the one that can just move your hand in the nations?
Na maneno yanatiririka katika kinywa chake, wewe ni Mungu. Je, si wewe uwezaye kunyosha mkono wako na kuyafukuza mataifa? Wewe ni Mungu, kumbuka, wewe ndiye uliyempatia Ibrahimu rafiki yako nchi hii.
And you're God. Remember, you're the one. I mean, you're the one that gave this to Abraham, your friend. You see, it's so naturally a part of the Abrahamic story.
Mnaona hapa anakumbushia kisa cha Ibrahimu.
I mean, Moses was the friend of God.
Musa alikuwa rafiki wa Mungu.
Abraham was the friend of God.
Ibrahimu pia alikuwa rafiki wa Mungu.
Jesus himself in the New Testament is speaking to his disciples, but he knew that the disciples would too easily fall into the contemporary picture of the rabbi-student relationship.
Na Yesu mwenyewe katika Agano Jipya, hebu tazameni hapa, anaongea na wanafunzi wake. Lakini alijua kwamba wanafunzi wake wataangukia katika picha iliyokuwepo ya uhusiano wa mwalimu wa Kiyahudi na mwanafunzi.
And he knows that there is a sense in which the student-master, the student-teacher, pupil relationship, yeah, that's there.
Na alijua kuwa kuna jinsi ambavyo wanamchukulia katika mahusiano yao mwalimu na mwanafunzi.
There's no denying that that's there. We find Paul throughout the New Testament saying, Paul, a servant of Jesus Christ.
Na ndivyo hali ilivyokuwa. Hakuna wa kulipinga hilo.
Paul, a servant of God.
Tunamuona Paulo katika Agano Jipya akisema, Paulo mtumwa wa Yesu Kristo, Paulo mtumwa wa Mungu.
That element is there, but there's another element. That doesn't adequately, let me just say it this way.
Kipengele hicho kipo hapo.
Our relationship with God is not less than servanthood, but it's more than that.
Lakini kipo kipengele kingine ambacho kina utofauti. Hebu niseme hili.
It's not less than that, but it's more than that.
Uhusiano wetu na Mungu sio wa utumwa bali ni zaidi ya hapo.
Jesus here, you almost get the sense of sort of exasperation a little bit with the disciples not quite grasping it.
Sio huu tu bali kuna zaidi ya huu. Na Yesu hapa mnaweza kuona akipata hisia ya kuhuzunika mbele ya wanafunzi wake kwa kuwa hawajalitambua hilo.
And so he says to the disciples in John 15:15, this is so easy to remember. Jesus says, no longer do I call you servants, because a servant doesn't know what his master is doing.
Kwa hiyo anawaambia wanafunzi wake katika Yohana 15:15, hili ni rahisi kulikumbuka. Yesu anasema, siwaiti tena watumwa, kwa sababu mtumwa hajui atendalo bwana wake.
That makes sense, right? You're not just employees. I mean, the top CEO, COO, CFO of a company doesn't tell the lower echelons, the bottommost people what's happening in the planning meetings.
Na hili linaleta mantiki. Ninyi sio waajiriwa, maana mnajua kwamba wakurugenzi na watendaji wa kampuni huwa hawawaambii wafanyakazi wa chini kile ambacho kinaendelea katika vikao vyao.
And so Jesus says, man, I can't really call you servants anymore because a servant doesn't really know what his master is up to.
Kwa hiyo Yesu anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
Watch this. But I have called you friends, for all things I have heard from my Father I have made known to you.
Sasa sikilizeni hili, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewataarifu.
What a fascinating thing to say.
Jambo la kushangaza sana hili.
Jesus here sets the idea of you are my friend in juxtaposition with servanthood.
Yesu hapa anatambulisha wazo la urafiki akitofautisha na utumwa.
He doesn't deny the reality that at some level God is God and we are his servants.
Hakatai uhalisia kwamba kuna kiwango ambacho Mungu ni Mungu na sisi ni watumwa wake, Mungu ni Mungu na sisi tunapaswa kumtumikia kwa unyenyekevu, lakini anasema nataka hili liwe zaidi ya hapo.
God is God and we are to serve him in a subordinate role. But he says, I want there to be more of a mutuality, right? Not a hierarchical role where I'm over you, but a mutual role where we're, watch this language, with one another.
Sio kwa ngazi za utawala kwamba niwe juu yenu, bali tushirikiane wote ili kwamba tufanye kwa umoja.
Incidentally, when you come to the book of Revelation, God is so passionate about this mutuality.
Na unaposoma kitabu cha Ufunuo, Mungu anahimiza ushirikiano huu. Tunaweza kusema hivi katika makubaliano ya sasa ya kibiashara, kwa wale mlioko katika ulimwengu wa kibiashara, tunaweza kusema kwamba hili litakuwa jipya kwa baadhi yenu.
We would say it this way in modern business terms, for those of you that work in the business world, we would say, and this will come off as a bit of a surprise to some of you, God prefers a flat management style, right?
Mungu anapendelea mfumo wa usimamizi mlalo.
God prefers a flat management style.
Mungu anapendelea mfumo wa usimamizi mlalo.
How do we know that? Because the Bible says in the book of Revelation that the redeemed will sit with him on his throne, right?
Tunalijuaje hilo? Kwa sababu Biblia inasema hili katika kitabu cha Ufunuo kwamba waliokombolewa wataketi pamoja naye katika kiti chake cha enzi.
They will be kings and priests with me on my throne.
Watakuwa wafalme na makuhani pamoja naye katika kiti cha enzi.
What is God thinking? Does he need help running the universe?
Mungu anafikiri nini hapa? Je, anahitaji msaada kuongoza ulimwengu?
No, he doesn't need help. He wants to be with us.
Hapana, hahitaji msaada. Anataka kuwa pamoja nasi.
And one of the great and grand overarching
Na moja ya dhumuni kubwa Atakuwa pamoja nao, pamoja, pamoja, pamoja nao.
He's with. God is able to say the thing he always wanted to say throughout the entire Old and New Testament.
Mungu sasa ataweza kusema yale aliyotaka kusema siku zote katika Agano lote la Kale na Agano Jipya.
I will be your God, and you will be mine.
Nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu.
And God can say, these are mine.
Sasa Mungu anaweza kusema hawa ni watu wangu.
Have you considered my servant Job? Have you considered my servant Mark? Have you considered my servant David?
Mmemwona mtumishi wangu Ayubu, mmemwona mtumishi wangu Marko, mmemwona mtumishi wangu David.
Have you considered my servant Tammy? These are.
Hawa ni watu wangu.
Isn't this beautiful?
Je, hili si ni zuri sana?
So, in answer to the question, does God have time for me?
Kwa hiyo katika jibu la swali letu, je, Mungu ana muda kwa ajili yangu?
The better question is, do you have time for God?
Swali zuri ni hili, je, una muda kwa ajili ya Mungu?
Yeah? Do you have time for God?
Je, una muda kwa ajili ya Mungu?
One time I was praying on a Sabbath morning after a church service, and I found myself saying, Lord, you have spent time with us today, but have we spent time with you?
Siku moja nilikuwa nafanya maombi siku ya Sabato asubuhi baada ya huduma, na nikajikuta mwenyewe namwambia Bwana, umetumia muda na sisi leo, lakini je, tumetumia muda na wewe?
And I realized it takes two. I mean, how many of us have had conversations with our spouse or with our children or with somebody else where they are completely checked out, right?
Na niligundua ni jambo zito. Wangapi tumekuwa na mazungumzo na wenzi wetu au watoto wetu au mtu mwingine yeyote na kuona tunavyojihusisha?
And they're just like, my wife will sometimes be, hello, hello, are we?
Hata mimi wakati mwingine mke wangu ananipigia simu na kufanya mazungumzo na mimi kwa sababu napenda sana kufanya naye mazungumzo.
Oh, yeah, I'm sorry, sweetheart, I was just daydreaming, which happens to me about, every 3 seconds. That's why I have to talk this fast, because if I don't keep talking, then I'll just suddenly start thinking about something else, right?
Ndiyo sababu hata hapa mnaona naongea sana, kwa sababu nisipofanya hivi nitaanza kufikiri kitu kingine. Sasa hapa tunamuona Mungu akitamani kuwa pamoja nasi.
And so God is longing to be with us. God is passionate about our presence.
Mungu anapenda sana uwepo wetu.
He wants us to be similarly passionate about his presence.
Anatutaka pia tuwe na shauku ya uwepo wake. Sasa kulingana na maoni yangu mwenyewe, hakuna mahali ndani ya Biblia palipo wazi kuzidi amri za Mungu.
Now, in no place in Scripture, my personal opinion, no place in Scripture is this clearer than in God's commands, the first four commands, and particularly the fourth.
Amri zile nne za kwanza, hasa amri ya nne, tumekwisha kulijadili hili. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anasema nipatie upendo wako, nipe upendo wako.
Now, we've already sort of been over this. The first commandment is, you will have no other gods before me. God says, give me your affections. In the second commandment, God says, you will not bow down to any, graven images.
Amri ya pili inasema, Mungu anasema usivisujudie vitu vingine, usisujudie sanamu ya kuchonga, nipe mwili wako.
Give me your body. Use your body in legitimate and appropriate, not illegitimate ways.
Tumia mwili wako kwa uhalali na usahihi, sio kwa njia mbaya.
Give me your body. The third commandment, you will not take the name of the Lord thy God in vain.
Nipe mwili wako.
God says, give me your words.
Amri ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
I want your words. I want your mouth.
Mungu anasema nipe maneno yako, nataka maneno yako, nataka kinywa chako, nipe vitu vyako vyote.
Give me those things. And here in the fourth commandment, remember the Sabbath day to keep it holy. God, this is a whole commandment built around time.
Na amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
I mean, what a wild thing to make holy, if you really appreciate that.
Hii ni amri iliyojengwa juu ya muda.
This is absolutely unique, by the way, in this sense.
Ni amri inayotutaka kuitakasa Sabato. Kama mnalitambua hilo, hii ni amri ya pekee sana. Kwa sababu kama Mungu angekuwa amefanya kitu kwa ajili ya utakaso wako au utakatifu wako kama eneo au hekalu takatifu ambalo lilijengwa baadaye japo lilimlenga Yesu,
If God would have made the primary object of his sanctification or his holiness a place, say a holy temple, which there was a short period of that, but even the temple pointed to Jesus. Okay? If he would have a holy mountain, but even the mountain always pointed to proximity.
kama ingekuwa na mlima mtakatifu, hata mlima huo ungelenga kilele hicho.
If God just simply said, okay, there's a holy place and it's over there and you need to go visit, and when you go there, then you can be in my presence.
Kama Mungu angesema kwamba ana eneo takatifu mahali fulani na tunapaswa kwenda kulitembelea eneo hilo ili tuwe katika uwepo wake, tatizo ni hili: uhalisia wa kijiografia unatuzuia kulifikia eneo hilo.
Well, the problem is that geographical realities prevent us from always being able to be at that place. Let's say the holy place is in Connecticut, right?
Labda tuseme eneo hilo liko hapo nje.
Let's just say for purposes. Well, that might be really convenient for you guys because you can go to the holy place just fairly, you be there in a few hours, right?
Sasa hili litakuwa rahisi sana kwetu kulitembelea kwa sababu ni dakika chache tu tunakuwa tumefika katika eneo hilo takatifu.
But if somebody lives in, say, Swaziland, and the holy place is in Connecticut, well, that's really inconvenient, right?
Lakini kama mtu mwingine anaishi Uswisi na eneo takatifu liko hapa, hilo litakuwa tatizo kwake.
And if somebody's in prison and the holy place is in Connecticut, now you are somehow separated from the holy place, the holy thing.
Na kama mtu yeyote labda yuko gerezani na eneo takatifu liko hapa, basi anakuwa ametengwa, hawezi kufika hapa, hawezi kuona vitu vitakatifu.
So God, in a stroke of divine genius, says, I'll make time holy.
Kwa hiyo Mungu kwa upendo wake anasema nitatenga masaa matakatifu.
So you can be in Swaziland or in Connecticut or in Maryland or anywhere else all over the world.
Kwa hiyo unaweza kuwa Uswisi, California, Maryland au mahali popote duniani.
And here's the coolest thing, and this is a beautiful picture of the righteousness that comes by faith.
Na hapa kuna jambo zuri sana, picha nzuri ya haki ipatikanayo kwa imani.
You don't even have to go to the thing.
Hauna haja ya kukiendea kitu, bali hicho kitu ndicho kinakujia wewe.
The thing comes to you, right? You just stand still and the earth is moving, and in time it's going to do its thing, and the sun is going to, stay in its place, and lo and behold, the week is going to, 7 of those cycles are going to come by, and the Sabbath is going to find you.
Ni kama jua linavyotulia wakati dunia inazunguka na mambo yanaendelea kama kawaida, na jua liko mahali pake, na wiki inatimia, mizunguko inaendelea na Sabato inakukuta. Unaikimbiaje Sabato?
Where are you going to flee from the Sabbath?
Kwa hiyo kwa wazo hili la kuvutia, unaweza kuwa gerezani na Mungu anasema nitakuletea utakatifu wangu huko.
So in a stroke of brilliance, you could be in a prison cell and God says, I'll bring my holiness to you. I'll make time holy and bring it to you.
Nitafanya muda mtakatifu kwa ajili yako.
You don't have to go traveling here, there to some place, because of inconvenience or because of physical inability or because somebody won't let you go, you can be cut off from the holy thing.
Hauna haja ya kusafiri huko na huko kama kuna changamoto za kimazingira au kimwili au kwa sababu mtu fulani hataki uende, unaweza kuzuiliwa kulifikia eneo takatifu.
God understands that, and so he universalizes access to himself.
Mungu analielewa hilo. Kwa hiyo Mungu anafanya utakatifu upatikane kote.
I want you to hear that.
Nataka mlisikie hilo.
He universalizes access to himself.
Anafanya utakatifu uwe mahali pote.
He says, I'll give you a round planet, so there's no little corner where you can go hide and sort of stand there and be like, okay, I'm out of the orbit.
Anasema nitawapatia sayari duara ili kwamba lisiwepo eneo ambalo mnaweza kwenda kusimama huko na kusema sasa niko nje ya mduara.
No, no, the whole planet will get it, and it will come to you.
Hapana, sayari yote inaupata utakatifu, nao utawajia wote.
So far, so good?
Tuko pamoja?
Awesome.
Nzuri sana.
I mean, what a beautiful and grand picture.
Hii ni picha nzuri ajabu.
Why else create the
Kwa nini aliumba Sabato
The sanctuary, the tabernacle, go back one for, I'll get Harrison Ford in a minute.
Hekalu hili kabla sijalielezea, hebu niwapatie kisa kidogo, kisa cha nyuma kidogo.
Well, we'll start with Harrison Ford, might as well.
Nilipokuwa mtoto, kuna filamu ilitoka kwa jina la Washambuliaji wa Sanduku Lililopotea.
Much younger Harrison Ford. When I was a child, there was a movie that came out, and the movie was Raiders of the Lost Ark.
Na sikujua hata maana yake, lakini baadaye nilijifunza kwamba watu hawa watafiti wa mambo ya kale walikuwa wanalitafuta sanduku.
And I didn't even know what that was about. What I later learned that the thing that this fictitious archaeologist adventurer was looking for was the Ark.
Na sanduku la agano lilikuwa ndani ya patakatifu pa patakatifu katika hekalu la Waisraeli. Na hili ndilo hekalu la Waisraeli waliloambiwa walijenge.
But what is an ark? Well, the Ark was the Ark of the Covenant that was in the most holy place of the Israelite sanctuary.
Na baadaye likawa hekalu la Sulemani ambalo naye alilijenga, japokuwa naye baadaye pia hekalu hilo liliharibiwa na likajengwa hekalu lingine baadaye.
Of course, this is the Israelite sanctuary on the Sinai desert floor. It was later turned into Solomon's temple. After Solomon's temple was destroyed, it was later turned into the second temple. But here's the point.
Lakini point ni hii.
This little
Hii picha ndogo hapa, picha ya mfano wa nyumba ya Mungu, maagizo yake limejengwa katika sehemu kuu tatu.
picture here, this portrait of God's house, this blueprint, is made up of basically three compartments. You have the outer courtyard, which is just what it sounds like, the outer court, sort of like, you can think of this as like the lawn, right?
Hapa kuna ua wa nje ambao ni ugo ambako kulikuwa na shughuli zilizoendelea hapa. Unaweza kufikiri kuwa hili ni eneo la nyama choma.
They've even got a bit of a barbecue there, actually.
Hapa ndipo ambapo walikuwa wanachomea nyama, kwa sababu walikuwa wanakula nyama pale.
That is what they used it for. I mean, they did. It's true.
Ndiyo, walifanya hivyo.
That's exactly what they did. They burned the stuff on there, and then the priest would eat some of it.
Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Walichoma nyama hapo na makuhani walikula sehemu ya nyama hizo.
And a friend of mine, Nathan Renner, whenever we go to some place and, you he's pastors in the Sonora church.
Na rafiki yangu Nathan Lena, popote tunapoenda naye, yeye ni mchungaji wa kanisa la Sonora, tunapoenda maeneo kama migahawani, anaposikia harufu ya pizza au baga, na mara nyingi tunakuwa na watu wasiokula nyama, wanasema naichukia hii harufu mbaya sana.
Whenever we go someplace and it really smells like McDonald's or Burger King or some steakhouse, we'll often have some, like, really pious vegetarians with us, and they're like, oh, I hate
Lakini rafiki yangu Nathan yeye huwa ananusa, anasema hii inanukia kama ya hekaluni.
it. So gross. And what my friend Nathan always says is, the smell of the sanctuary. I love it. I love it. And it's so true.
Naipenda sana, na mnajua ni kweli, ni kweli kabisa.
It's so true. I mean, if you would have gone to the sanctuary, it would have smelled like a barbecue.
Kama ungeenda pale hekaluni ungekuta kuna harufu ya nyama choma.
That's what it was. And I'm not saying that to demean it. I mean, that's what it smelled like.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
They were continually burning animals on the altar.
Sisemi hivyo kupotosha, bali ndivyo ilivyonukia, kwa sababu waliendelea kuchoma nyama madhabahuni.
And so that was sort of the outer courtyard. But then you went into the house, and you had the sort of holy place, and then you had the most holy place, which is just what it sounds like.
Kwa hiyo hapo ni uani, kisha unaingia ndani ya nyumba, na humo kuna chumba cha patakatifu, kisha kuna chumba cha patakatifu mno, chumba ambacho kilikuwa kitakatifu sana.
It was the most holy place. But here's the coolest thing.
Lakini hapo kuna kitu kizuri, samani moja mle ndani, na mnaweza kuwa mnajiuliza kwamba kweli ni nyumba halisi kweli.
The single article of furniture, and now you might be thinking, that's a little house analogy. Really? Really? Let me just sort of back up a little bit here.
Labda niongeze kitu hapa.
There was food in the holy place.
Ndani ya patakatifu kulikuwemo na chakula.
It was the table of showbread, and there were instruments.
Kulikuwa na meza ya mikate ya onyesho, na kulikuwemo na vitu vingine kama masahani, vyombo na taa na uvumba.
There was silverware there. There were utensils. There was a light, and there was even incense for ambiance. It was basically like a restaurant.
Ulikuwa kama mgahawa, kama chumba cha kulia chakula.
It was a dining room. Now, you might be thinking, really?
Mnaweza kusema ni kweli?
Yeah, really.
Je, kweli ilikuwa nyumba?
Because in ancient times, unlike in modern times where we just eat, we just eat, and we just, okay, I'm done eating now.
Ndiyo, ni kweli. Kwa sababu katika siku hizo za zamani, tofauti na sasa ambapo tunakula tu chochote, tunakula alafu tunakunywa maziwa haraka na tunaona tayari tumekula.
I got my quick yogurt, my quick granola bar, and I'm done eating. No. In ancient times, when they didn't have all of the foolish things that distract us from what life is really about, a meal, and by the way, there are still places in the world where it's like this, a meal really means something.
Zamani haikuwa hivyo. Katika siku za zamani hawakuwa na vitu kama hivi. Japokuwa kuna maeneo ambayo mpaka leo bado wana utaratibu huo, kwao chakula ni jambo kubwa sana.
To sit down and to have a meal is a connection, and it's a covenantal connection.
Kukaa chini na kupata chakula ni muunganiko, na ni muunganiko wa agano.
In fact, what does Jesus say in Revelation chapter 3, verse 20?
Kwa kweli ndicho Yesu anachosema katika Ufunuo sura ya 3 aya 20.
Behold, I stand at the door and knock. If any man will open the door, I will come in and I'll eat.
Tazama nasimama mlangoni na bisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia na kula pamoja naye.
Right? That's a way of saying, I will have a close connection with him.
Hapo ni sawa na kusema kwamba nitakuwa na muunganiko na wewe.
What do we do at weddings? After the wedding is done, we get together and we have a what? We have a meal, because the meal brings parties together.
Tunafanyaje kwenye harusi? Baada ya harusi kuisha, tunaenda pamoja kupata chakula, kwa sababu chakula kinaleta umoja.
I mean, real fellowship and real communion happens around the table.
Ushirika halisi na umoja halisi unatokea mezani, si ndio?
Isn't this true? Now, if you're sitting there thinking, well, my home isn't like that, you have been sorely deprived of one of the great joys in life.
Na kama unafikiria na kuona kwamba nyumbani kwako hilo halipo, basi ujue kwamba umepoteza furaha kubwa sana katika maisha.
Good food, good company, and good conversation is literally much of what life is made of. By the way, there's a great story. I was just talking about Moses on top of Mount Sinai.
Chakula kizuri na ushirika mzuri na mazungumzo mazuri ndiyo vitu ambavyo vinaleta maana ya maisha.
There's an interesting story ensconced in that little passage.
Ni kisa kirefu hata hivyo, nilikuwa namuongelea Musa aliyekuwa mlimani Sinai.
It says that when Moses went to the top of the mountain on one occasion, he brought 70 of the children of Israel up with him, and it says they saw the Lord.
Kuna kisa kizuri katika aya ya Biblia. Inasema kwamba wakati Musa alipopanda katika kilele cha mlima, katika tukio moja alipowachagua watu 70, nao wakamwona Bwana.
And then do you know what it says? And they ate and drank before him.
Mnajua ilikuwaje hapo? Wakala na kunywa mbele zake.
They had a meal with God atop the restaurant atop Mount Sinai.
Walikula pamoja na Mungu. Ulikuwa mgahawa mlimani Sinai.
So here, in a very fascinating sense, when you went into the holy place, it had food, it had utensils, it had lighting, and it had incense.
Kwa hiyo hapa katika hali ya kustaajabisha, ndani ya kile chumba cha patakatifu kulikuwemo na chakula, vyombo, taa na uvumba. Kwa maneno mengine, lilikuwa eneo la ushirika, eneo la muunganiko.
In other words, it was a place for communion. It was a place for connection.
Na hili halipashushi wala kupafifisha, bali linapapendezesha zaidi.
And that doesn't in any way demean it or diminish it. It makes it beautiful. It makes it relational. It makes it real.
Linapafanya pawe pa mahusiano, pawe mahali halisi.
Right?
Yesu alikula chakula cha mwisho na wanafunzi wake, na tunaona akiguswa sana na hilo, akawaambia, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Jesus shared the Last Supper with his disciples. In fact, he was so passionate about it that he said to them, listen, fellas, I won't even drink of this cup again until the time where I drink it with you fresh in the kingdom of heaven. You find this again and again.
Na hili lipo katika Injili
Jesus said, many will come from the east and the There's a lot of eating going on in these really profound covenantal connections in Scripture.
Nawaambieni atajifunga na kuwakaribisha chakulani. Tunaona neno chakula likiendelea tena hapa, likiwa na muunganiko wa agano ndani ya maandiko.
And that's because it's a time of connection, it's a time of relationality, it's a time to really connect with another human being.
Na hii ni kwa sababu ni wakati wa muunganiko, ni wakati wa mahusiano, ni wakati wa kuunganika kati yetu na wanadamu, lakini pia kati yetu na Mungu.
So far, so good? Okay, so now you go into the most holy. And the most holy place was basically barren except for a single article of furniture.
Sasa tunaingia katika chumba cha patakatifu pa patakatifu.
And that article of furniture was the thing that Harrison Ford was ostensibly looking for.
Na chumba hiki kilikuwa na samani moja. Na hii samani ndiyo ambayo tunaenda kuitazama kwa undani.
And that's the Ark of the Covenant, which is basically a box.
Na samani hii si nyingine bali ni sanduku la agano, ambalo ni sanduku kabisa.
And don't miss that. The Ark of the Covenant wasn't really all that special in terms of the box.
Na hilo msilisahau, kwa sababu sanduku la agano halikuwa la kipekee kama sanduku, bali kile kilicholifanya liwe la kipekee ni kile kilichokuwa ndani.
What made the Ark of the Covenant so special was its contents. Right? If you go to a place and try to buy a pair of shoes and they say, oh, man, I need to get and they say, oh, Pastor Ash or whatever, they say to you, yeah, we don't have those shoes, but we got a nice box.
Unapoenda sokoni kutafuta viatu vipya, ukafikiri kwamba nahitaji kuvaa viatu vipya, lakini muuzaji akakwambia kwamba hatuna hivyo viatu, lakini tuna boksi zuri. Utasema mna boksi? Nitalichukua hilo boksi.
You say, you know what? Really?
Nitalichukua hivyo hivyo.
The box? I'll take two.
Hapana, hapana.
No, no. You don't care about the box.
Wewe hautaki boksi, unataka nini?
What do you want? But if they came and they said, we got some good news and some bad news.
Wanaweza kuja na kukwambia tuna habari njema na mbaya pia.
Well, what is it? We have the shoe you want.
Tumepata viatu vinavyokutosha na rangi unayotaka, hebu vitazame, vitazame viatu.
Okay, good. Check. In the size you want. Check. In the color you want. Check, check, check. And they say, but we're missing the box.
Lakini tumekosa boksi lake.
And you're like, no deal.
Utawajibu nini? Sinunui. Hapana, siwezi kununua, nahitaji boksi lake.
No, no deal. I need the box. I need to throw it away at my house.
Nataka nilitupe mwenyewe nyumbani kwangu.
Right? No.
Hapana, wewe unachotaka ni kile kilichomo ndani ya boksi hilo.
You want what's in the box. And that's what made the Ark of the Covenant so special.
Na hicho ndicho kilichofanya sanduku la agano kuwa la pekee sana.
It wasn't the box.
Halikuwa sanduku bali kile kilichokuwemo ndani.
It's what was in there. You know what was in there?
Mnajua ndani kulikuwa na nini?
God's 10 Commandments, His rules of relational integrity.
Amri 10 za Mungu, kanuni zake za uadilifu, uadilifu wa mahusiano, mahusiano ya uadilifu mbele za Mungu, amri 4 za kwanza, na uadilifu wa mahusiano mbele za wanadamu, amri 6 zilizofuata.
Relational integrity before God, the first four commandments, and relational integrity the second six. In fact, check this out. Deuteronomy chapter 4, verse 3.
Hili tunaliona katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya 13.
If you want to try to meet me there, Deuteronomy, see if you can beat me.
Twende hapo tusome Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 aya ya 13.
I'm there. Deuteronomy chapter 4, verse 3.
Wote fungueni Biblia zenu tusome pamoja katika Kumbukumbu.
Even your computer Bibles aren't going that fast. I know it's not happening. You're like, Deuteronomy 4, I'm already there.
Mimi nimefika tayari. Anasema, akawahubiri agano lake.
So he declared to you his covenant. That's his relationship.
Huu ni uhusiano.
So he declared to you his covenant, which he commanded you to perform, the 10 Commandments, and he wrote them on two tablets of stone.
Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Right? Beautiful.
Nzuri sana hii.
This thing is called the Ark of the Covenant.
Hili jina linaloitwa sanduku la agano, hebu jaribu kulifikiria na uite kuwa ni sanduku la mahusiano.
Do yourself a favor and think of that thing as the Ark of the relationship. That's what it was. It was the Ark of the relationship.
Na hivyo ndivyo lilivyokuwa. Lilikuwa sanduku la mahusiano.
It was the ark that guarded the witness.
Lilikuwa sanduku lililoongoza katika umoja.
And by the way, this is super cool.
Hilo ni jambo zuri sana.
The only day that anyone went into that place, into that room, was on the 10th day of the seventh month, on the day of at-one-ment.
Siku pekee ambayo mtu angeingia ndani ya chumba hiki ilikuwa siku ya 10 ya mwezi wa 7, katika siku ya upatanisho. Siku ya upatanisho.
Atonement. And that's just, at-one-ment is just another way of saying the day of the closest relationship.
Na hili neno upatanisho ni namna nyingine ya kusema siku ya mahusiano ya karibu zaidi.
And I'm actually reading through a marvelous book right now that's a little scholarly, but if you're interested in this, you need to get your hands on a book called Cult and Character by Roy Gane.
Na nasoma katika kitabu kizuri hapa, kitabu kizuri lakini nafikiri wengi hamvutiwi nacho, kitabu kiitwacho Ibada na Tabia cha Roy Gane.
Cult and Character. And again, it's a little scholarly, but you can get, if you have any interest in this at all, you've got to read this book.
Ibada na Tabia ni kitabu cha uchambuzi wa kiteolojia, lakini unaweza kukisoma kama unavutiwa nacho.
It's absolutely remarkable.
Ni kitabu ambacho ni kizuri sana, na kitu anachokifanya hapa ni kuifafanua mambo ya Walawi sura ya 16, siku ya upatanisho.
And basically what he does is he unpacks Leviticus chapter 16, the Day of Atonement, and just walks through this ritual, walks through this amazing ceremony of Leviticus 16 and the Day of Atonement, and how it's just intimacy, intimacy, proximity, proximity.
Kisha anapita katika hizi kawaida za kiibada za Walawi 16 katika siku ya upatanisho, na jinsi ambavyo zilionyesha upendo wa karibu, ukaribu, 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 ukaribu.
It's close, it's close, it's close, it's close.
Hiki ndicho Mungu anachokitafuta.
It's the very thing God is after. It's the thing he's been after since he said in Genesis 1 and 2, let there be, let there be, let there be, let there be.
Ndicho kitu ambacho Mungu amekuwa akikitafuta tangu mwanzo aliposema na iwe na iwe na iwe.
But when it came time to make a companion, when it came time to make a son, when it came time to make a friend,
Lakini ulipofika wakati wa kufanya ushirika, wakati wa kumfanya mwana, wakati wa kumfanya rafiki, alishuka akafinyanga kwa mikono yake.
you come down, you form, fashion your hands. And more than any other single commandment, more than any other single commandment in the first four commandments, is this idea of the Sabbath.
Na zaidi ya amri zingine zote, zaidi ya amri zingine katika zile amri 4 za kwanza, ni wazo hili la Sabato.
Again, it's sort of the out-of-place commandment in the sense that it's a strange thing to command, right?
Na hili ni jambo la pekee sana na la kushangaza sana kuitwa kwamba ni amri.
Commanding to take time, commanding for you to spend time with me in relationship.
Kuamuru kuwa na muda, kuamuru kutumia muda na mimi katika mahusiano.
In a book, another excellent book.
Hapa kuna kitabu kingine kizuri ambacho kila mmoja anapaswa kukisoma.
Now, this is one you should read. All of you, every single person should read this book.
Kila mmoja anapaswa kuwa nacho kitabu hiki.
It's called The Lost Meaning of the Seventh Day.
Kinaitwa Maana ya Siku ya Saba Iliyopotea.
Write that down. The Lost Meaning of the Seventh Day by Dr.
Andikeni hili jina, Maana ya Siku ya Saba Iliyopotea, cha Steve K.
Sigve Tonstad, Tonstad, Dr.
Tonstad, Tonstad, Dr.
Sigve Tonstad. And in that book, there's a fascinating, it might be a chapter or a section in which Dr.
Steve Tonstad. Na ndani ya kitabu hicho kuna sura ya kuvutia sana ambapo Dr.
Tonstad says that the Sabbath is what he calls, listen to this, the reluctant commandment.
Tonstad anasema kwamba Sabato ndiyo anayoita, sikilizeni hili, anayoita amri ya kusita.
It's the reluctant commandment because it's not really a commandment in the obligatory sense, in the duty sense.
Haitwi hivi kwa sababu kwamba ni amri iliyo katika mtazamo wa kushurutisha wala uwajibishaji, bali ni upendeleo.
It's a privilege. It's an opportunity. It's like saying, you
Sina shida na hilo, nitaenda.
Right? That God longs to spend time with us.
Mungu anahitaji kutumia muda na sisi.
He commands us, but he commands us because he knows it's for our own best good.
Anatuagiza tufanye hivi, lakini kwa sababu anajua ni kwa faida yetu.
And if he just said, well, think about it and try to make time for it and do your best, most of us wouldn't do it because we'd be so busy working ourselves to death or spending time doing other things.
Na kama ningesema kwamba tafadhali tengeni muda wenu wenyewe ili tuwe pamoja, wengi wetu tusingeweza kabisa, tungekuwa bize katika shughuli zetu mpaka kufa.
And so it has to be a commandment because of the obligatory nature, but the essence of the thing is relational.
Tungetumia muda katika vitu vingine. Kwa hiyo lazima iwe amri kwa sababu ya asili ya wajibu wa lazima, lakini kiini chake ni mahusiano.
You can't command a relationship. Do you hear that, everyone? It's the reluctant commandment.
Na huwezi kuamrisha mahusiano. Mnalisikia hilo kila mmoja?
Jesus said it this way. He said, man, when I made the Sabbath, I made the Sabbath for man,
Ni amri ya kusita. Yesu alisema hivi, alisema, nilipoifanya Sabato niliifanya kwa ajili yenu, kwa faida ya mwanadamu. Sikilizeni hili.
for his benefit. He didn't, notice this, the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath.
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
It's not as though, he made the Sabbath and he's like, oh, well, who's going to keep this thing?
Sio kwamba alifanya Sabato na kuanza kufikiri nani atakayeitunza hii Sabato,
I guess I'll make a man to do it.
kwamba nafikiri ni muumbe mwanadamu ili aweze kuitunza, ni muumbe mwanadamu ili aishike siku hiyo.
I make a man to keep the day. No, the significance is in the man, right?
Hapana, umuhimu wake uko kwa mwanadamu.
The significance is in the man. The man is the significance.
Umuhimu wake uko kwa mwanadamu.
He says, this, I made this for you.
Mwanadamu ndiye anayenufaika na Sabato. Na Yesu anasema nimeifanya Sabato kwa ajili yenu.
The Sabbath was not made for the Sabbath, excuse me, was made for man and not man for the Sabbath.
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
What God is saying here is, I was thinking of you when I made this.
Mungu anachosema hapa ni kwamba nilikuwa nawafikiria ninyi nilipoifanya Sabato.
You need this. And I'm going to even go out on a limb here, and I'm not making a philosophical statement.
Mnahitaji hii. Na hapa nataka kuielezea kwa namna nyingine, siongei kauli ya kifalsafa bali ya kimahusiano.
I'm making a relational statement. You need the Sabbath, but so does God.
Mnahitaji Sabato kwa sababu mnamhitaji Mungu.
God needs to be, not in terms of his ontological perfection, for those of you that are persnickety about words, but he needs to spend time with you relationally.
Mungu anahitaji kutumia muda na ninyi. Hilo ndilo kusudi hasa la Mungu kuiweka Sabato kwa ajili ya mwanadamu. Mungu aliwaumba kwa ajili hiyo, mliumbwa muwe pamoja naye.
God made you for that purpose. You were made to be with him.
Na kuna sentensi ya ufunguzi, nafikiri ndiyo sentensi ya kwanza katika Katekism ya Westminster.
In fact, the opening sentence, I think it's the opening sentence in the Westminster Catechism. I could be wrong about that. It might be the second or third or whatever. But there's this really great section of the Westminster Catechism where it asks, in classic catechism form, it says, question, answer, question, answer, question, answer.
Naweza kuwa nimesahau, lakini inaweza kuwa ya pili au ya tatu au vyovyote. Lakini kuna sehemu katika katekism hii inayouliza, na katika katekism imetumia mfumo wa maswali na majibu, swali na jibu, swali na jibu, na hili ni moja ya mambo ambayo wanakiri.
This is one of the great confessions of the Christian faith. It says, what is the chief end of man?
Inauliza, upi ni mwisho wa mwanadamu?
Answer.
Jibu, mwisho wa mwanadamu ni kumjua Mungu na kufurahia uwepo wake milele.
The chief end of man is to know God, enjoy him forever. Boom! Got that one right.
Mmelipenda hilo?
The chief end of man is to know God and to enjoy him forever.
Mwisho wa mwanadamu ni kumjua Mungu na kumfurahia milele.
The beauty of the Sabbath, this seventh day, is that it encapsulates everything that we've been talking to up to this point.
Uzuri wa Sabato hii siku ya saba inajumuisha kila kitu ambacho tumeweza kukiongelea mpaka sasa.
It encapsulates the relational element, the intimacy element, the time element.
Inajumuisha kipengele cha mahusiano, kipengele cha ukaribu, kipengele cha muda.
All of that is wrapped in this holy thing.
Vitu vyote hivi viko ndani ya Sabato.
Again, not a holy place like Connecticut, but a holy space in time.
Narudia tena, sio mahali patakatifu kwa jiografia, bali kwa muda.
Someone has wisely called it a temple in time.
Mwingine anaweza kuita hekalu la wakati.
The late Dr.
Dr.
Sam Batyuki wrote this in his book, Divine Rest for Human Restlessness.
Sam aliandika hili katika kitabu chake cha Pumziko Takatifu kwa Mwanadamu Asiye na Pumziko.
The Sabbath rest teaches the greedy heart to be what?
Pumziko la Sabato linaifundisha mioyo yenye tamaa iwe na shukurani, kuacha kufanya kazi katika siku moja na kushukuru mibaraka ambayo imekwisha kupokelewa.
To be grateful, to stop for one day looking for more and start instead gratefully to acknowledge the blessings already received. That's really the beauty of the Sabbath, and that's where the don't work thing comes in.
Huo ndio msingi na uzuri wa Sabato. Hapo ndipo agizo la kutofanya kazi linapotokea.
The don't work thing comes in and it's like, oh, whoa, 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 slow down.
Katika siku hiyo agizo linakataza kufanya kazi.
The abundance of a man's life does not consist, or a man's life does not consist in the abundance of the things that he possesses.
Linataka pumziko kwa sababu wingi wa maisha ya mwanadamu hauko katika vitu alivyonavyo.
You've got plenty of stuff, right?
Unaweza kuwa na vitu vingi sana.
I don't know about you, but I got plenty of stuff.
Unaweza kununua vitu vingi. Mara nyingi ninapoenda sokoni huwa nashangaa, huwa nataka kununua vitu vingi, naagiza vitu vya kununua, kisha kabla sijatoka naona vitu vingine tena vingi ambavyo nafikiri navihitaji.
I always think when I go to the mall, ooh, look, it's on sale. I need me one of those. I'll get two just in case. Before you know it, you got a bunch of stuff.
Mke wangu na familia yangu pia nao wanakuwa na vitu vingi tena.
My wife and I and our family right now are looking possibly at making an overseas move, and we're praying about it.
Lakini kwa ujumla tunaamua kwenda kama Bwana anavyotaka twende.
It's a good opportunity, and we just want to go where the Lord wants us to go. But one of the things that's really attractive to me about this opportunity, frankly, is that we would just get rid of everything.
Lakini kitu kimoja kinachonivutia kuhusu fursa hii ni kwamba tunaweza kuviacha vyote. Jambo hilo linawezekanaje? Mke wangu huwa ananiambia bado sijashawishika kabisa.
Man, how awesome would that be? My wife's like, I'm not so convinced. No, it would be awesome.
Namwambia, mpenzi wangu, ridhika, kila kitu ninachotaka kipo na kila kitu ninachotaka kipo, lakini hatuwezi kuvimaliza.
Everything you own is in two suitcases. Everything I own is in two suitcases. Let's just liquidate it.
Anasema lakini tuongeze kingine kidogo.
She's like, oh, but we got a lot of good stuff. I'm like, but let's get rid of it.
Namwambia hapana, tuviache.
Right? And you got to tell me, there is something for some of you that it's a little edgy, it's a little scary.
Na mnajua hilo ni jambo la kushangaza na linaweza kuonekana geni kwa wengi kwamba tunahitaji kuwa huru na kujua kwamba kila kitu tunachohitaji kimo ndani ya sanduku.
I get that. But wouldn't there be a freedom in knowing that everything you own is in that suitcase? Isn't that awesome?
Tuko pamoja?
Because all this stuff is going to burn up anyway, right?
Kwa sababu vitu vyote vinaisha.
We're just giving it a bit of a head start.
Kwa nini vitutabishe sana?
We'll Craigslist it and get rid of it, and you know what I mean?
Na mnajua kwa nini nasisitiza hili? Kuna jambo la kuvutia sana kuhusu hili.
I mean, there's something really attractive about that. Several years ago, a good friend of mine, Audrey, her house burned down.
Miaka kadhaa iliyopita, rafiki yangu Adrey, nyumba yake yote iliungua, nyumba nzima ikateketea.
And I was like, whoa, you must have been devastated.
Na hiki ni kisa cha kweli. Anasema hicho kilikuwa kitu kizuri kuwahi kutokea kwetu.
She's like, true story. She said it was the best thing that ever happened to us. Now just let that sink in.
Sasa tafakari hilo.
To be able to say,
Uwezo wa Ridhika na ulicho nacho.
Isn't that awesome?
Je, si zuri hili?
Beautiful thing.
Ni zuri sana.
Look at this. I love this. This is from Dr.
Tazameni hili.
Tonstad's book.
Nalipenda kutoka katika kitabu cha Dr.
In the Sabbath, God comes to all observing men and women, whatever their rank.
Todd. Siku ya Sabato Mungu anakuja kwa wanaume na wanawake wote wanaoitunza kwa nyadhifa zao zote.
No Jew has to think that he's ultimately in God's eyes inferior to any other man.
Hakuna Myahudi anayepaswa kufikiri kwamba mbele za Mungu yeye ni duni kuliko mwingine.
I think this is actually momentarily.
Anaendelea kusema kwamba kuitunza Sabato kunamweka huru Myahudi kutoka kwenye vyeo vyote.
Observance of the Kenneth Strand. Observance of the Sabbath frees the Jew from all hierarchies. On the Sabbath, servant and master meet as
Siku ya Sabato mtumwa na bwana wake wote wanakuwa sawa.
fascinating.
Ajabu sana.
As free human personalities, Sabbath is thus a weekly recurring divine protest against slavery and oppression.
Kama watu walio huru. Sabato ni ulinzi wa Mungu unaojirudia kila juma dhidi ya utumwa na unyanyasaji.
Lifting up his Kiddush cup on Friday night, the Jew links the creation of the world, that's what we talked about there, the creation of his nostrils, with man's freedom, so declaring slavery and oppression deadly sins against the very foundation of the universe.
Wakinyanyua kikombe usiku wa Ijumaa, Wayahudi wanahusisha uumbaji wa ulimwengu, hili tuliliongelea vipindi vilivyopita, na uhuru wa mwanadamu. Kwa hiyo wanatangaza kwamba utumwa na unyanyasaji ni dhambi mbaya dhidi ya msingi wa ulimwengu.
Kenneth Strand. Can you say amen to that?
Kennedy anasema.
I love that.
Je, mnaweza kusema amina hapa?
Slavery and oppression are deadly sins against the very foundation of the universe.
Nalipenda hilo. Utumwa na unyanyasaji ni dhambi mbaya dhidi ya msingi wa ulimwengu.
And we talked about that when we talked about La Amistad, right?
Na hilo tuliliongelea vipindi vilivyopita, kwamba kuna tatizo wakati mwanadamu anapomwendesha mwanadamu mwingine.
That there's something wrong about men controlling other men and other people.
Mungu hakutuumba ili tuweze kuendeshana namna hiyo, bali tuumbe tuwasiliane na kuungana na Mungu pamoja na wanadamu.
And God didn't make us to control or be controlled. He made us to create, to communicate, and to connect, primarily with Him, but also with those around us. I love this.
Naipenda nukuu hii.
What Strand is saying here is that the Sabbath is the great equalizer, servant.
Anachosema hapa ni kwamba Sabato inamsawazisha mtu na bwana wake, na ndivyo amri inavyosema.
In fact, the command says that. The command actually lists.
Amri inasema hivi.
In fact, look at this quotation.
Kwanza tuisome nukuu hii.
This is the one I thought was the earlier one.
Hii ndiyo nilikuwa naitafuta awali.
This is Dr.
Huyu ni Dr.
Tonstad from the book that I just recommended, which you're going to order.
Tonstad kutoka kwenye kile kitabu ambacho niliwapendekezea mkitafute.
As soon as the Sabbath's done, you're going to go on Amazon.com, Lost Meaning of the Seventh Day, you're going to order it.
Mnaweza kukiagiza ibada ikiisha, mnaweza kwenda Amazon na kukiagiza Maana ya Siku ya Saba Iliyopotea.
By the way, I have no financial connection at all. You just need that book in your library.
Na sina uhusiano wowote wa kifedha na hili, lakini napenda tu muwe nacho katika maktaba zenu.
The seventh day must be seen as the launching pad for the most exceptional and ambitious project of social justice in the ancient world.
Siku ya saba ilipaswa kuwa siku ya uzinduzi wa mradi wa kipekee unaohusu haki za kijamii katika ulimwengu wa kale.
Their freedom from work and from the yoke of exploitation are explicit characteristics of the Sabbath.
Uhuru wao kutoka katika kazi na nira ya unyonyaji ndiyo tabia za Sabato za wazi.
When the circle is drawn, nothing and nobody lie outside its domain.
Wakati duara inapochorwa, hakuna kitu wala mtu anayeishi nje ya duara hilo.
The particulars on this list are amazing because no parallel has been found in other cultures.
Maelezo katika orodha hii ni ya kushangaza kwa sababu hakuna ulinganifu uliopatikana katika tamaduni zingine.
Legislation of this kind in the ancient world prioritizes from the bottom up, not from the top looking down, giving first consideration to the weakest and most vulnerable members of society.
Sheria ya namna hii katika ulimwengu wa zamani ilipewa kipaumbele kuanzia chini mpaka juu, sio kuanzia juu kwenda chini, ikitoa upendeleo kwa watu wadhaifu na duni katika jamii.
Your manservant, nor your maidservant, nor the stranger that is within your gates, even your cows.
Wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, hata ng'ombe wako. Wale wanaohitaji pumziko zaidi, watumwa, wageni na wanyama wa mizigo wametajwa kwa majina yao.
Those who need rest the most, the slave, the resident alien, and the beast of burden are singled out for special mention. In the rest of the seventh day, the underprivileged, even mute animals find an ally.
Katika pumziko la siku ya saba, hata wale wanyama wasio na upendeleo kabisa wanatambuliwa.
Dr. Tonstad, this is brilliant.
Hili ni wazo zuri sana, na kimsingi hii ni mbingu mpya na nchi mpya katika kila juma.
Basically, this is the new heaven and the new earth every week. Did you get that?
Mmelipata hilo?
It's the new heaven and the new earth every week.
Ni mbingu mpya na nchi mpya kila juma.
There are no governments. There are no hierarchies.
Hakuna serikali, hakuna mamlaka, hakuna madaraka, hakuna watumwa, hakuna mabwana.
There are no slaves. There are no masters. Everyone meets as equals, everyone resting, everyone content, everyone in fellowship with one another, and particularly in fellowship with God.
Kila mmoja anakuwa sawa na mwingine. Kila mmoja anapumzika, kila mmoja anaridhika, kila mmoja anafanya ushirika na mwingine, na hasa ushirika na Mungu.
No wonder the Bible says in the book of Isaiah that even after all of this is said and done, when sin and suffering are no more and pain is but a faint memory, it says that from one new moon and from one Sabbath to another, we will come and worship before God, because it is a foretaste, a taste of what God has always wanted and continues to want, and that is that withness.
Na ndiyo maana Biblia inasema katika kitabu cha Isaya kwamba baada ya mambo yote hayo, wakati dhambi na mateso hayapo tena na maumivu yamefutika katika kumbukumbu, Biblia inasema itakuwa mwezi mpya hata nchi mpya, Sabato hata Sabato, tutakuja kuabudu mbele za Mungu. Kwa sababu hilo ndilo ambalo Mungu amekuwa akilihitaji kwa miaka mingi, nalo ni kuwa pamoja naye.
He longs to be with us, and no command is clearer on that than the Sabbath command itself.
Anatamani kuwa pamoja nasi, na hakuna amri iliyo wazi katika hilo zaidi ya amri ya Sabato.
Remember the Sabbath day to keep it holy, God says.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, Mungu asema.
Jesus says the Sabbath was made for man.
Yesu anasema pia Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu.
I get such a kick out of it when people say, oh, I don't keep the Sabbath, I'm not a legalist.
Huwa anawasikia watu wakisema mimi siishiki Sabato kwa sababu siko chini ya sheria.
What? How possibly mean by that?
Unawezaje kusema hivyo?
That's like saying, I don't honor my anniversary, I'm not a legalist.
Una maana gani kusema hivyo? Kwa nini usiseme mimi siadhimishi siku yangu ya kuzaliwa kwa sababu siko chini ya sheria?
I don't remember my birthday either, and I don't go on vacation, I'm not a legalist.
Kwa nini usiseme ya kwamba hautaki mapumziko kwa sababu hauko chini ya sheria?
I don't want it. What? What are you talking about? The beauty and the guts and the fiber and fabric of the Sabbath is not primarily in its obligation, though that is there.
Ni kitu gani unachokisema hapa? Uzuri na kiini cha asili ya Sabato sio shuruti, japo ipo pale, lakini kiini ni ushirika wa mmoja na mwingine katika hali ya usawa, pamoja na Mungu pia.
It's in the opportunity to fellowship with one another in equality and with God. If you're a Sabbath keeper already, I invite you to take a new view of the Sabbath, a higher view of the Sabbath, as a relational opportunity to engage with God and with one another.
Kama wewe tayari ni mtunzaji wa Sabato, na kualika uchukue huu mtazamo mpya wa Sabato, mtazamo wa juu kuhusu Sabato kama fursa ya mahusiano ya Mungu na wanadamu wengine.
Sure, God has been with you all day, right?
Ni kweli Mungu amekuwa nawe siku zote.
He's always there. But have you been with him?
Siku zote yeye yupo, lakini je, umekuwa pamoja naye?
And if you're not a Sabbath keeper, and I want to speak to our viewing audience here as well, if
Na kama sio